Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Give him praise better you can.
Mpe sifa kwa kadri uwezavyo.
You know why we follow Jesus?
Unajua kwa nini tunamfuata Yesu?
Because we cannot go anywhere.
Kwa sababu hatuwezi kwenda mahali popote.
True, we are weak.
Kweli kabisa sisi ni wadhaifu,
We are not strong.
hatuko imara, lakini Yesu
But Jesus, he will cover our weakness.
atafunika udhaifu wetu.
Pray, he will cover our weakness.
Anafunika udhaifu wetu.
We run to him because
Tunamkimbilia yeye kwa sababu
we cannot stand without him.
hatuwezi kusimama bila yeye.
We can't do anything without him.
Hatuwezi kufanya chochote bila yeye.
We love to live holy,
Tunapenda kuishi kwa maisha ya utakatifu,
but we cannot without his power.
lakini hatuwezi bila nguvu yake.
We cannot without his love.
Hatuwezi bila upendo wake.
We cannot.
Hatuwezi.
All of us, we are praying every day to live according to God's will.
Sote tunaomba kila siku kuishi sasa na mapenzi ya Mungu.
We like it, but we find many time because of our weakness falling down.
Tunapenda hilo, lakini tunajikuta mara nyingi kwa sababu ya udhaifu wetu tunaanguka tena.
But don't worry.
Lakini usiwe na wasiwasi.
Jesus, he promised us, if we are weak, we must see ourselves strong in him.
Yesu ametuahidi kama sisi ni wadhaifu, lazima tujione wenye imara ndani yake.
We must see ourselves we are strong in him.
Lazima tujione wenye imara ndani yake.
Because of Jesus, we are strong.
Kwa sababu ya Yesu tuko imara.
Because of Jesus, we are mighty.
Kwa sababu ya Yesu tuna uwezo.
Because of Jesus, we can stand.
Kwa sababu ya Yesu tunaweza kusimama.
Because of Jesus, we can move.
Kwa sababu ya Yesu tunaweza kutembea.
Because of Jesus, we can shake.
Kwa sababu ya Yesu tunaweza kutikisa.
Because of Jesus, we can succeed.
Kwa sababu ya Yesu tunaweza kufanikiwa.
Because of Jesus, we can succeed.
Kwa sababu ya Yesu tunaweza kufanikiwa.
No matter how many times we fall down, but I know because of his name, one day we stand up again.
Haijalishi mara ngapi tunaanguka chini, lakini kwa sababu ya jina lake siku moja tutasimama tena.
We walk again. We are walking again.
Tunatembea tena. Tunatembea tena.
We are walking again.
Tunatembea tena.
Because of Jesus.
Kwa sababu ya Yesu ametuahidi kujiona wenyewe tuko imara ndani yake.
He promised to see ourselves we are strong in him. He promised us, because of accepting Jesus to be our Lord and Savior, we must see ourselves in Christ that we are strong, even though we are weak.
Ametuahidi leo kwa sababu ya kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wetu, lazima tujione wenyewe ndani ya Kristo kwamba tuko imara, hata kama ni wadhaifu.
He will recover our weaknesses.
Atafunika udhaifu wetu.
He will recover our weakness.
Atafunika udhaifu wetu.
He will recover our weakness.
Atafunika udhaifu wetu.
That's why he died for us, to make us strong, to make us different person.
Ndio maana alitufia kutuhakikisha tuko imara, kutufanya watu wa tofauti.
So we should not worry.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi.
Jesus, he promised to see us through.
Yesu ametuahidi kutuona kama binadamu.
As a human being, most of the time we give up because of challenge and some circumstance in our journey.
Muda mwingi tunakata tamaa kwa sababu ya changamoto na baadhi ya hali fulani katika safari yetu.
But don't worry, child of God.
Lakini usiwe na wasiwasi, mtoto wa Mungu.
He will cover our weaknesses.
Atafunika udhaifu wetu.
He will cover our weaknesses.
Atafunika udhaifu wetu.
You may see yourself like you lose because nothing is happening now.
Unaweza kujiona mwenyewe kama unapoteza kwa sababu hamna chochote kinatokea sasa.
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
There is a name above all name.
Kuna jina ambalo liko juu ya majina yote.
There is a name above all power.
Kuna jina ambalo liko juu ya nguvu zote.
There is a name above all kingdom.
Kuna jina ambalo liko juu ya falme zote.
There is an unshakable name.
Kuna jina lisilotikisika.
He can change.
Anaweza kubadilisha.
Things will move.
Anaweza kuondoa.
Those who trust in him, they cannot be ashamed.
Wote wanaomwamini hauwezi kuaibika.
Those who trust in Jesus, no matter what happens, if you trust in Christ, no matter what happens, that name is above all name.
Wote wanaomwamini Yesu, haijalishi nini kitatokea, ukimwamini Kristo, haijalishi nini kitatokea, hilo jina liko juu ya majina yote.
Even the king of darkness know the name Jesus.
Hata ufalme wa giza unalifahamu jina la Yesu.
Know the name Jesus.
Unalifahamu jina la Yesu.
How powerful he is.
Namna gani na nguvu?
All the power is living in the name of Jesus.
Nguvu zote zinaishi ndani ya jina la Yesu.
All the power is living in the name Jesus Christ.
Nguvu zote zinaishi ndani ya jina la Yesu Kristo.
So you should not worry.
Kwa usiwe na wasiwasi.
I know you see yourself you are weak.
Na kuona unajiona mwenyewe kama mdhaifu.
You see yourself you are weak.
Unajiona mwenyewe kama mdhaifu.
But remember, he promised us he will cover.
Lakini kumbuka, ametuahidi atafunika.
He will cover our weakness.
Atafunika udhaifu wetu.
And Jesus, he will see us through.
Na Yesu atatuona.
You are in which challenge?
Uko kwenye changamoto gani?
You are in which challenge?
Uko kwenye changamoto gani?
You see yourself you can't succeed.
Je, unajiona mwenyewe huwezi kufanikiwa?
You see your life.
Unaona maisha yako sasa, huioni njia.
Now you don't see the way. But I'm here to tell you, even in the days of Moses, the people of Israel, they don't see the way.
Lakini nipo hapa kukwambia, hata wana wa Israeli hawakuiona njia.
They don't see the way. But when they heard the voice, when they heard the voice of Jesus, they move forward, move forward, move forward.
Hawakuiona njia. Lakini waliposikia sauti ya Yesu, akasema songa mbele, songa mbele, songa mbele.
The more they obey the voice, they start seeing breakthrough.
Kwa kadri walivyokuwa wanasikia sauti, wakaanza kuona mpenyo.
They seeing breakthrough.
Wakaanza kuona mpenyo.
So you should not worry.
Kwa usiwe na wasiwasi.
As long as you have Jesus, as long as you have Jesus, He is the pillar of your way.
Kwa kuwa na Yesu, kwa kuwa na Yesu, yeye ni nguzo ya njia yako.
He is your pillar.
Yeye ndio nguzo yako.
Wherever you go, He is your pillar.
Popote ukienda, yeye ni nguzo yako.
Wherever you go, Is your pillar.
Kokote ukienda yeye ni nguzo yako.
Even though you see yourself like nothing can go.
Hata kama unajiona mwenyewe kama hakuna chochote kinachokwenda, lakini kama umemshika Yesu, kama una Yesu, kila kitu kitaenda.
But if you have Jesus, if you have Jesus, everything will move. If you have Jesus, everything will go.
Kama una Yesu, kila kitu kinaenda.
You should not worry.
Usiwe na wasiwasi.
You just trust in him.
Wewe muamini yeye, uliamini jina lake, kwa sababu jina la Yesu liko juu ya majina yote, liko juu ya nguvu zote.
Trust in his name. Because the name Jesus is above all name. Is above all power. You should not worry.
Usiwe na wasiwasi.
Your work
Kazi yako
is to put your trust in him.
ni kuweka imani yako ndani yake.
Done.
Imekwisha.
You may not see.
Unaweza usione,
You may not see.
unaweza usione,
No matter how much little faith you have.
haijalishi kwa kiasi gani una imani ndogo.
Remember, even Peter used to have a small faith.
Kumbuka, hata Petro alikuwa na imani ndogo, lakini alichagua kitu kimoja, kuliita jina lake.
But he chose one thing. He called upon his name. So don't worry about the small faith you have.
Kwa hiyo sio na wasiwasi kwa habari ya imani ndogo ulionayo.
One thing you need to have, lift your voice, call upon his name wherever you are, even if you're in the dark, even if you're in the forest, in any kind of challenge, if you call upon his name, he will never let you down.
Kitu kimoja unataka kuona nacho, inua sauti yako, liite jina lake kokote ulipo, hata kama uko gizani, hata kama uko msituni, katika kila aina ya changamoto, ukiliita jina lake hawezi kukuangusha.
He promised us to see us through.
Ametuahidi kutuona,
He promised us to wipe away our tears.
ametuahidi kutufuta machozi yetu.
He is a promise maker.
Yeye ni mtengeneza ahadi.
Don't look back, you just move forward.
Usiangalie nyuma, wewe songa mbele.
Even if you see a wall, but see the way in the wall.
Hata kama unaona ukuta, utaona njia kwenye ukuta.
Because of the name Jesus, you can walk again.
Ukiliita jina la Yesu unaweza kutembea tena, kwa sababu jina la Yesu linakuwa tena.
Because of the name Jesus, you can move again. Because of the name Jesus, you can fly again to go the place that he wants you to be.
Kwa sababu ya Yesu unaweza kupaa tena kwenda eneo ambalo unataka uende.
You should not worry.
Usiwe na wasiwasi, kwa kuwa na Yesu kila kitu ni rahisi, kila kitu ni rahisi.
As long as you have Jesus, everything is easy. Everything is easy. One thing you need, even if you don't know how to pray, you can cry.
Kitu kimoja unahitajika, hata kama hujui kuomba, unaweza kulia, unaweza kusema Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe.
You can say, Jesus, save me. Jesus, save me. Jesus, save me. You can call a million times.
Unaweza kuita mara milioni, hawezi kunyamaza kimya.
He cannot remain silent. He promised to hear us.
Ametuahidi kutusikia, ametuahidi kutuona, ametuahidi kutufunika.
He promised to see us through. He promised to cover us. He is a promise maker. He will never let you down.
Yeye ni mfanya ahadi, hawezi kukuangusha.
He is the same God yesterday, today, and forevermore.
Ndio Mungu huyo huyo jana, leo na hata milele.
Which kind of challenge you are in?
Ni aina gani ya changamoto umeingia?
Maybe you don't know how to pray.
Labda hujui namna kuomba.
If you don't know how to pray, cry, call, Jesus, I'm here, save me.
Kama hujui kuomba, lia, mwite Yesu, mwambie Yesu, niko hapa niokoe.
Sometimes there are some situations can make you even to lose the memory of the scripture.
Ingine kuna baadhi ya hali ninakukufanya hata kupoteza kumbukumbu ya andiko.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me? You may be in the situation, you want to pray, with quoting the scripture, but you find every time when you bring the memory back,
Unasikia? Unaweza kwenye hali unataka kuomba na kunukuu andiko, lakini wakati mwingine unaporudisha ufahamu wako unaona kumbukumbu inapotea, unapoteza hata neno.
you see memory stacking, stacking. You lose even the word. Listen to me. It's not about knowing all the Bible.
Nisikilize, sio kwa ajili ya kujua Biblia yote, ni kwa habari ya kulijua jina la Yesu.
It's about knowing the name Jesus. Are you hearing what I'm saying? It's not about knowing all the Bible, all the scripture of the Bible.
Sio kwa habari ya kujua Biblia yote, maandiko yote ya Biblia.
There is no way you can know all the Bible.
Hakuna namna ya kujua Biblia yote.
You need to know one word, the word Jesus.
Unahitaji kujua jina moja, jina la Yesu.
If you know the word Jesus, the word Jesus is accomplished of all the words in the Bible.
Ukilijua jina neno Yesu, jina la Yesu limekamilisha maneno yote ndani ya Biblia.
Even if you know the scripture, you say, I can't pray.
Haujui andiko, unasema siwezi kuomba, siwezi kuomba, lakini nafahamu hauwezi kushindwa kuliita jina la Yesu.
I can't pray. But I know you cannot fail to call the name Jesus. You may not understand the scripture.
Unaweza usielewe maandiko, unaweza usielewe Biblia, lakini ukilijua jina la Yesu, wewe unaanza kulia kutoka asubuhi mpaka jioni, Yesu niko hapa, niokoe.
You may not understand the Bible. But if you know the name Jesus, you cry from morning up to evening. Say, Jesus, I'm here. Save me. Jesus, I'm here.
Yesu niko hapa, niokoe.
Save me. He promised to see us through.
Ametuahidi kutuona.
Remember, I said, there is no way your father can hear you.
Hakuna namna babako akakusikia,
Even if you use the Bible, if you don't mention the name Jesus in your prayer, your father cannot hear you.
hata kama unatumia Biblia. Kama huwezi kulitaja jina la Yesu katika maombi yako, baba yako hawezi kukusikia.
So meaning, even if you don't know the Bible, but you know the name Jesus, the name Jesus carry all the words in the Bible.
Kwa manake hata kama huifahamu Biblia, lakini unalifahamu jina la Yesu. Jina la Yesu limebeba maneno yote ndani ya Biblia.
That's why Jesus is the accomplish of all the words.
Ndio maana Yesu ndio ameikamilisha maneno yote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He is the accomplish of all the words in the Bible.
Amekamilisha maneno yote ndani ya Biblia.
So if you know Jesus, you know every word in the Bible.
Kwa ukimfahamu Yesu unafahamu kila neno ndani ya Biblia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And the work of the name Jesus is to strengthen us.
Na kazi ya jina la Yesu ni kutuimarisha.
To see us through, to carry us in the time of worry, in the time of challenge, in the time of battle.
kutuona, kutubeba wakati wa wasiwasi, wakati wa changamoto, wakati wa vita.
The name Jesus is a special for carrying us.
Jina la Yesu ni jina pekee kwa ajili ya kutubeba, kutubeba.
To carry us. Praise God.
Mungu asifiwe.
Remember, he carried us when we were sinners.
Kumbuka ametubeba.
He went us together with in the cross.
Alienda nasi pale msalabani, hakutuangusha,
He didn't let us down. He took us in his shoulder.
alituchukua katika alitubeba kwenye mabega yetu na kutupeleka.
He went with us to hell. And when he rose again, we rose again together.
Alipoinuka tena tukafufuka pamoja naye, tukafufuka pamoja naye.
We rose again together. Which place you are, why you are crying, remember one thing.
Ni eneo gani ambao upo? Kwa nini unalia? Kumbuka kitu kimoja, jina la Yesu linapatikana mahali ulipo, kwenye changamoto uliyopo, jina la Yesu linapatikana.
The name Jesus is available the place you are. In the challenge you are in, the name Jesus is available. Even in the place that you are, the name Jesus is available.
Hata eneo lilopo, jina la Yesu linapatikana.
Remember, he rose again for you.
Kumbuka alifufuka kwa ajili yako.
So you should not worry.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Devil is a liar. Don't obey devil.
Shetani ni mwongo, usimtii shetani.
No matter what happened, don't obey devil.
Haijalishi litatokea, usimtii shetani, usimtii shetani.
Don't obey devil. Devil is a failure and useless.
Shetani ni wa kushindwa na hana maana yote.
You know, I'm wondering when people, they obey devil.
Unajua nashangaa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you know the name Jesus, how mighty he is, there is no way you can obey devil.
Kama nalijua jina la Yesu ni kwa namna gani na uweza, hakuna namna ukamtii shetani.
You will obey the name Jesus no matter what happened.
Utalitii jina la Yesu, haijalishi linatokea, kwa sababu shetani hakutuahidi kutuona, kwa sababu sawa sana na Mungu, shetani ni muuaji, ni muuaji, ni mharibu, lakini Yesu ni Mwokozi, ni mponyaji, mtoaji, mlinzi, kila kitu kinaongelea.
Because the devil, he did not promise to see you through. Because according to the word of God, devil is a killer. He's a killer. He's a destroyer. But Jesus, he's a savior. He's a healer, provider, protector. Everything about the world. That's why he wants to be praised.
Ndio maana kwa nini anastahili kusifiwa?
Why he wants to be praised? Because it's everything that we need.
Kwa sababu ndio kila kitu tunachohitaji.
Where worry coming from?
Wasiwasi unatoka wapi?
If you have Jesus, where worry coming from?
Kama una Yesu, wasiwasi unatoka wapi?
People, they're asking, you young boy.
Watu wanauliza, we kijana, wananiita kijana, we kijana, unapata wapi nguvu?
They call me young boy. You young boy, where are you getting courage? I say, my courage, my power is because I know nothing.
Nasema nguvu yangu ni kwa sababu sijui chochote, ni Yesu peke yake.
It's only Jesus. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
They think every day to destroy me.
Wanafikiri kila siku kuniharibu,
They cannot, because I'm living in Christ inside.
hawawezi kwa sababu ninaishi ndani ya Kristo Yesu.
I'm not following Jesus because of something.
Simfuati Yesu kwa sababu ya kitu fulani.
I follow Jesus because I needed to live in him, not to get something from him.
Nilimfuata Yesu kwa sababu nilihitajika kuishi ndani yake, sio kupata kitu kutoka kwake.
No, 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 no. Praise God.
Hapana, hapana, hapana.
I needed to live inside Jesus only, not to have money, not to have life.
Nilimhitaji kuishi ndani yake peke yake, sio kuwa na fedha, sio kuwa na maisha.
The problem of many Christians, they follow Jesus for something.
Tatizo ni kwamba Wakristo wengi wanamfuata Yesu kwa ajili ya kupata kitu, hawamfuati Yesu kwa sababu wanataka kukaa ndani yake.
They don't follow Jesus because they want to stay in him. Praise God. If you follow Jesus because of something, obvious, you will give up.
Kama unamfuata Yesu kwa sababu ya kitu fulani, moja kwa moja utakata tamaa.
But if you accept Jesus because you wanted to dwell in him, to dwell in him, nobody can touch you.
Lakini ukimkubali Yesu kwa sababu unataka kukaa ndani yake, kukaa ndani yake, hakuna wa kukugusa.
You will be untouchable.
Utakuwa sehemu popote ukienda, hauwezi kukata tamaa kwa sababu hauishi nje ya Yesu, unaishi ndani ya Yesu.
Wherever you go, you will never give up because you're living out of Jesus. You are living inside Jesus. And you not follow Jesus because you wanted the car, house, and life to be better.
Kwa haukumfuata Yesu kwa sababu unahitaji gani? Nyumba na maisha kuwa mazuri.
No.
Hapana.
If you follow Jesus for thing,
Kama umemfuata Yesu kwa sababu ya vitu, utakata tamaa.
you will give up. If you don't see the manifestation of that things.
Kama huoni udhihirisho wa hivyo vitu.
But if you follow Jesus because you want to stay with him, to stay with him, whether he give you or not, whether he provide you or not, praise God, whether he heal you or not, you will confess he's a healer, he's a provider, he's everything that I need.
Lakini kama unamfuata Yesu kwa sababu unataka kukaa ndani yake, kukaa ndani yake, akupe ama asikupe, ametoa ama hajatoa, amekuponya ama hajakuponya, utakiri kwamba ni mponyaji, yeye ni mtoaji, ndio kila kitu unachohitaji.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That's why in this generation, people is very easy to be taken because they are overwhelmed with the things of the flesh.
Ndio maana katika kizazi hiki watu ni rahisi sana kuchukuliwa kwa sababu wanahamasika na vitu vya dunia mwili, wanahamasika.
They are overwhelmed. Remember one thing, my dear.
Kumbuka kitu kimoja rafiki yangu, kama una jina la Yesu, una kila kitu unachohitaji.
If you have named Jesus, you have everything you need. You have everything you need.
Unahitaji unachohitajika ni kukaa ndani yake.
So what you need is to stay in him. You see things happening.
Utaona vitu vinatokea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Most of us, we are beggar.
Tulio wengi ni ombaomba,
We are following Jesus for something.
tunamfuata Yesu kwa sababu ya kitu fulani.
We don't want ourselves to be a child of God.
Hatutaki wenyewe kuwa watoto wa Mungu.
You know, child is staying in the house of his father.
Anakaa ndani ya nyumba ya babake.
So he is the duty of his father to provide everything the son needs.
Kwa ni wajibu wa baba yake kutoa kila kitu kwa watoto wake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Son, don't beg. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Son or child cannot beg a car.
Mwana au mtoto yeye hawezi kuomba gari.
If you see a child begging a car,
Ukimwona mtoto anaomba gari,
to have a car, it's not a child.
kuwa na gari, huyo sio mtoto.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
A child is staying in his father.
Mwana anakaa ndani ya babake,
And the father, he knows his responsibility to his son.
na baba anajua wajibu wake kwa watoto wake, anafahamu.
He knows. Praise God.
Mungu asifiwe.
That's why you see in this ministry, we use more time to praise God.
Ndio maana unaona katika huduma hii tunatumia muda mwingi kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Because we know it's the work of sons
Kwa sababu tunafahamu ni kazi ya wana
to acknowledge the authority of everlasting Father.
kutambua mamlaka ya baba yao wa milele.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why other people, they don't understand.
Ndio maana watu wengine hawaelewi,
They say, in that ministry, they praise too much.
wanasifu sana.
This is the work we have.
Hiyo ndio kazi tulionayo,
And we have in this world and the eternal life.
na tutakuwa nayo duniani hapa na katika uzima milele.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So they wanted me to be like,
Kwa hiyo walitaka mimi niwe kama
maji haya utakapoyanunua maji haya yatakwenda kugeuza maisha yote familia yako. Haya, mwenye milioni 1, mko wengi, milioni 2, milioni 3. I cannot.
siwezi,
I cannot.
siwezi, siwezi,
I cannot. I cannot.
siwezi, siwezi.
I cannot. This fruit, how much you pay?
Ni kwa kiasi gani unalipa?
I cannot.
Siwezi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because I'm not a servant.
Kwa sababu mimi sio mtumishi,
I am a child of God.
mimi ni mtoto wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You can have your wonderful seat.
Unaweza kukaa kwenye kiti chako cha ajabu.
Praise Him. Clap our hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
I have the word for you.
Nina neno kwa ajili yako,
And this word,
na hili neno
God gives me
Mungu amenipa
because He wants to shape your life.
kwa sababu anataka kuyatengeneza maisha yako.
He wants you to see your destiny.
Anakuhitaji uweze kuiona hatima yako.
Remember, there is no way we can see life
Kumbuka, hakuna namna tukayaona maisha
if we are out of God's word.
kama tuko nje ya neno la Mungu,
Because the word of God is everything that we need.
kwa sababu neno la Mungu ndio kila kitu tunachokihitaji.
Because when you have the word of God,
Kwa sababu unapokuwa na neno la Mungu
you have strength,
una nguvu,
you have victory, you have success.
una ushindi, una mafanikio.
So meaning, the word of God is everything.
Kwa maana neno la Mungu ndio kila kitu.
Remember, God used to speak.
Kumbuka, Mungu alisema,
He's still speaking until now.
bado anasema mpaka sasa, na ataendelea kusema.
And he will continue to speak. Why we are in the church now?
Kwa nini tuko kanisani sasa?
Not for money.
Sio kwa ajili ya fedha.
We are here because we need to hear God's word.
Tupo hapa kwa sababu tunahitaji kusikia neno la Mungu.
Because if you have God's word, this is a place we find our victory and our success.
Kwa sababu ukiwa na neno la Mungu, hilo ndio eneo ambalo tunapata ushindi wetu na mafanikio yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? That's why God is saying, if you have my word, I will fulfill my word.
Tuko pamoja? Ndio maana Mungu amesema, ukiwa na neno langu nitalitimiza neno langu.
So meaning, what we miss, the word of God.
Kwa maana yake nini tulichopungukiwa? Neno la Mungu.
It's not the word that you are reading,
Sio neno ambalo nalisoma,
but the word that God is speaking through his servant.
lakini ndiye neno ambalo Mungu amesema kupitia mtumishi wake.
Life is journey.
Maisha ni safari,
We must trust in his word.
lazima tuliamini neno lake.
I repeat again.
Narudia tena, ujumbe mkuu
The main message he gives me when I was praying,
ambao amenipa nilipokuwa nikiomba, Mungu asifiwe.
Praise God. Say, tell my people, life is journey.
Anasema ambia watu wangu, maisha ni safari.
We are in the journey.
Tuko safarini.
Life is journey.
Maisha ni safari.
Trust in his word.
Weka imani katika neno lake, utaona maisha.
You will see life. So the message is life is journey.
Kwa ujumbe kwamba maisha ni safari,
Trust in the word of God.
weka imani katika neno la Mungu.
Life is journey.
Maisha ni safari,
We must trust in the word of God.
lazima tuamini katika neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is no way
Hakuna namna
you can succeed if you don't have the word of God.
unaweza kufanikiwa kama hauna neno la Mungu.
Every day is a blessed day.
Kila siku ni siku iliyobarikiwa.
It's a blessed day because every day was created by God.
Imebarikiwa kwa sababu kila siku iliumbwa na Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So why you find yourself, you don't see blessed in the day that you are in?
Hauzioni baraka katika siku ambayo umeingia, ni kwa sababu
It's because you are not living in his word.
hauishi ndani ya neno lake.
If you are living in his word, every day is a blessed day in your life.
Ukiwa unaishi ndani ya neno lake, kila siku ni siku iliyobarikiwa katika maisha yako.
The biggest problem as a Christian we have,
Tatizo kubwa ambalo Wakristo tunalo,
we trust more in the words of people.
tunaamini zaidi kwenye maneno ya watu,
We trust more in the promise of people.
tunaamini zaidi kwenye ahadi za watu, na wakati tunafahamu
And yet we know there is no victory in the promise of people.
hakuna ushindi katika ahadi za watu,
There is no life in the words of people.
hakuna maisha katika maneno ya watu,
But there's the life in the word of God.
lakini kuna maisha ndani ya neno la Mungu.
And the thing, because of lacking knowing the thing,
Na hiki kitu, kwa sababu ya kukosa kufahamu hiki kitu
that there's no life in the words of people,
kwamba hakuna maisha katika maneno ya watu,
people, they're dying.
watu wanakufa, wanakufa.
They're dying. Why they're dying?
Kwa nini wanakufa?
They're living according to what people say.
Wanaishi sawasawa na watu wanavyoongea,
They have assurance of their life
wana uhakika wa maisha yao
because of what people they say.
kwa sababu ya kile ambacho watu wamesema.
Remember, everything that man as a human being,
Kumbuka, kila kitu ambacho mwanadamu kama binadamu anasema
he speak, cannot carry the truth.
hakijabeba kweli.
We are in the journey.
Tuko safarini.
Why we don't see our future?
Kwa nini hatuzioni hatima zetu?
We depend more in the words of people.
Tunategemea zaidi kwenye maneno ya watu,
We leave God's word.
tunaliacha neno la Mungu.
And yet we know from beginning, it's only word of God
Na wakati tunafahamu tokea mwanzo ni neno la Mungu peke yake
make people to succeed
ambalo linafanya watu waweze kufanikiwa na kuyaona maisha yao.
and to see their life. Sometimes you may invest your prayer
Wakati mwingine unaweza kuwekeza maombi yako
in the word that man speak,
katika maneno ambayo watu wamesema,
in the word that man promised you.
katika maneno ambayo mtu amekuahidi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
We are wasting our time.
Tunapoteza muda wetu, ndio maana hatuyaoni maisha yetu.
That's why we don't see our life. So what you need, if you know life is journey,
Kwa nini unachohitaji? Kama unafahamu kwamba maisha ni safari, unahitaji kitu kimoja:
you need one thing: to put your trust in God's word.
kuweka imani yako katika neno la Mungu.
To put your trust in the word of God.
Kuweka imani yako katika neno la Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because if you have the word of God,
Kwa sababu ukiwa na neno la Mungu
you have everything you need.
una kila kitu unachohitaji.
What God said, this is the word you need to trust.
Nini ambacho Mungu amesema? Hilo ndio neno unahitaji kuliamini.
What God promised, this is the word you need to trust.
Nini ambacho Mungu ameahidi? Hilo ndio neno unahitaji kuliamini.
Not what man say, not what your husband say, not what your wife say.
Sio kile ambacho mwanadamu amesema, sio kile ambacho mume wako amesema, sio kile ambacho mke wako amesema.
There is no life in the word of man.
Hakuna maisha katika neno la mwanadamu.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
In order to overcome and to see your life,
Ili uweze kushinda na kuyaona maisha yako, unahitaji kitu kimoja:
you need one thing: a man who gives you a true word.
mtu anayekupa neno la kweli,
The man who tells you
mtu anayekuambia
what God say about you.
kile ambacho Mungu anasema kwa habari yako.
Because if you have a man who tells you what God said about your life,
Kwa sababu ukiwa na mtu ambaye anakuambia nini ambacho Mungu amesema kwa habari ya maisha yako, hilo ndio neno unahitaji kulibeba na ukayaona maisha yako.
this is the word you need to carry. And you can see your life. Not about what man say according to his ability.
Kwa sababu sio kwa kile ambacho mwanadamu anasema sawa sawa na uwezo wake.
Because the spirit of man genuinely cannot speak the truth.
Kwa sababu roho ya mwanadamu kwa uhalisia haiwezi kusema kweli.
I repeat again.
Narudia tena.
The spirit of man, the spirit of man genuinely cannot speak the truth.
Roho ya mwanadamu, roho ya mwanadamu kwa uhalisia haiwezi kusema kweli.
Even if he speak, he cannot fulfill what he speaks.
Hata akisema hawezi kutimiza alichokisema.
Why?
Kwa nini?
Man's spirit
Roho ya mwanadamu
cannot have power to fulfill anything, to keep promise.
haina nguvu ya kufanikisha chochote, kutoa ahadi.
That's why as a Christian, we are dying in the journey because we trust more in the words of men.
Ndio maana kama Wakristo tunakufa kwenye safari kwa sababu tunaamini zaidi kwenye maneno ya watu.
Even the word of your husband
Hata neno la mume wako anaweza kuambia, mke wangu nakupenda sana, wewe ndio peke yako, nakwambia hakuna mke mwingine zaidi yako.
can tell you, my wife, I love you so much. You are the only one. I'm telling you, no another wife more than you. I'm here to tell you, don't trust that way.
Nipo hapa kukwambia usiliamini hilo neno.
I'm here to tell you, don't trust that way.
Nipo hapa kukwambia usiliamini hilo neno, kwa sababu kwa uhalisia roho ya mwanadamu haiwezi kusema kweli.
Because genuinely, the spirit of man cannot speak the truth. That's why many people, we are dying because of valuing the words of what people they say.
Ndio maana watu wengi tunakufa kwa sababu kulipa thamani neno ambalo watu wanasema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
One thing, the true man
Kitu kimoja, mtu wa kweli ama mume wa kweli
or the true husband, he's the one who is telling you,
ni yule anayekwambia, mke wangu niombee
my wife, pray for me so that I can be faithful to you.
ili kwamba niwe mwaminifu kwako.
Are you know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Pray for me so that I can be what?
Omba, niombee,
Faithful to you.
niombee ili kwamba niwe mwaminifu kwako.
That man is a true man.
Huyo mwanaume ni wa kweli, ni wa kweli,
Is a true man. Because he's telling himself that me, I'm weak without your prayer.
kwa sababu anajiambia mwenyewe kwamba mimi ni mdhaifu bila maombi yako, mimi ni mdhaifu bila wewe kusimama kuniombea.
Me, I'm weak without you to stand to pray for me. Me, I can commit a sin anytime without you to pray for God to sense my spirit.
Mimi naweza kufanya dhambi muda wote. Unahitaji kuniombea, kuimarisha roho yangu.
You know why? We are a spirit living in the body.
Unajua sisi ni roho tunaishi ndani ya miili, na
And according to the history praise of man, the spirit of man don't have power.
sawasawa na historia ya mwanadamu, roho ya mwanadamu haina nguvu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The spirit of man don't have what? Power.
Roho ya mwanadamu haina nguvu.
That's why we can't trust what man say.
Ndio maana hatuwezi kuamini kile ambacho mwanadamu anasema.
If you trust what man say, you will die in the journey of your life.
Ukiamini kile ambacho mwanadamu anasema, utakufa kwenye safari ya maisha yako.
You will be disappointed. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Why?
Kwa nini?
Because genuinely, the spirit of man cannot speak the truth.
Kwa sababu kwa uhalisia roho ya mwanadamu haiwezi kusema kweli.
Praise God.
Mungu asifiwe.
The pain we are facing in the journey
Maumivu ambayo tunakutana nayo kwenye safari
because of trusting friends,
ni kwa sababu ya kuamini marafiki,
trusting the words of man,
kuamini maneno ya mwanadamu, kuamini ahadi.
trusting the promise. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Very important.
Muhimu sana.
That's why if you are a woman, one thing you need
Ndio maana kama ni mwanamke, kitu kimoja unachotakiwa kuwa nacho,
to make God to be a first husband in your house.
kumfanya Mungu awe ndio mume wako wa kwanza katika nyumba yako.
Because every time, even if your husband will tell you,
Kwa sababu kila wakati hata mume wako anapokuambia usiwe na wasiwasi,
don't worry, the thing that you have seen happen
ulichokiona kilichotokea ni makosa tu,
is just a mistake. But I promise you, my wife, it won't happen again.
lakini nakuahidi mke wangu haitatokea tena.
Is a liar.
Huyo ni mwongo,
It's a liar.
ni uongo.
Praise God. Because a man's spirit cannot have ability to protect or to overcome the challenge.
Kwa sababu roho ya mwanadamu haina uwezo wa kulinda ama kushinda changamoto, lakini roho ya Yesu, Roho Mtakatifu, Mungu asifiwe.
But the Spirit of Jesus, Holy Spirit, praise God, hallelujah. If you heard the Spirit of God, you say, don't worry, my daughter, the thing that happened to your husband, it will never happen again.
Ukisikia roho ya Mungu akisema usiwe na wasiwasi, binti yangu, kilichotokea kwa mume wako hakitatokea tena.
Trust that way.
Amini hilo neno.
Life is journey.
Maisha ni safari.
There is no way we can succeed if we don't trust in the word of God.
Hakuna namna ukafanikiwa kama hauliamini neno la Mungu.
Praise God. No matter how your friend is good,
Mungu asaidie. Haijalishi kwa kiasi gani rafiki yako ni mzuri, usimwamini.
don't trust. One day, he will disappoint you.
Siku moja atakukatisha tamaa.
One day, he will make you to cry.
Siku moja atakufanya ulie.
One day, he will make you even to feel to drink a poison.
Siku moja atakufanya hata ujisikie kunywa sumu.
People, they are dying in the journey because of trusting what people say.
Watu wanakufa kwenye safari zao kwa sababu ya kuamini kila ambacho watu wamesema.
You may be born again here,
Unaweza kuwa umezaliwa mara pili hapa, lakini bado umekosa elimu ya kufahamu neno la kweli ndio neno la Yesu peke yake.
but still, you lack knowledge of knowing the true word is the word of Jesus only. You lack it.
Umekosa hilo.
Praise God.
Mungu asaidie.
The people, those you used to say, those are my friends.
Wale watu ambao walikuwa wanasema hawa ni marafiki zangu,
You shared with them a lot of things.
ukashirikishana nao vitu vingi,
But one day they could plan a bad thing to kill you.
lakini siku moja atapanga mabaya kwa ajili ya kukuua.
Praise God, hallelujah.
Mungu asaidie.
Life is journey. If you're a Christian,
Maisha ni safari. Kama ni Mkristo,
you must trust only what God said
lazima uamini kile peke yake ambacho Mungu amesema na kukifuata.
and follow it. Whatever God speaks, no matter what comes, it will come to pass.
Chochote ambacho Mungu amesema, haijalishi itakapokuja, kitatimia tu.
Are you reading the Bible?
Je, unaisoma Biblia?
See the people, those who succeed in the Bible.
Ona watu waliofanikiwa ndani ya Biblia
It's only those who trust the word of Jehovah. Word.
ni wale tu walioliamini neno la Mungu. Neno
What God said to your life, that word you must trust.
nini ambacho Mungu amesema kwenye maisha yako, hilo neno lazima uliamini, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kutikisika, haliwezi kutikisika.
Because the word of God cannot be shaken. Cannot be shaken. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, ndoa yako ni ndoa nzuri.
Your marriage is a beauty marriage. But you may be a problem of your marriage.
Unaweza kuwa wewe ndio tatizo la ndoa yako.
Your marriage is very beautiful marriage.
Ndoa yako ni ndoa nzuri sana, nzuri sana, lakini tatizo,
Praise God. Beautiful marriage. But the problem, you believe more to your husband and to your wife,
unaamini sana kwa mume wako ama kwa mke wako,
not to the author of that marriage.
sio kwa mwanzilishi wa hiyo ndoa.
The problem you are seeing
Tatizo unaloliona ni kwa sababu umemwacha Mungu, umemwamini mwanadamu.
is because you left God, you trust man. Remember, there is someone who is much more than your husband.
Kumbuka, kuna mtu mmoja ambaye anaweza zaidi kuliko mume wako.
There is someone who is much more than your wife.
Kuna mtu mmoja ambaye anaweza zaidi kuliko mke wako.
He the one create your wife
Ndiye aliyemuumba mke wako kwa ajili yako.
for you. He the one create your husband for you.
Ndiye aliyemuumba mume wako kwa ajili yako.
You must know when you meet with your husband, who brought you to your husband.
Lazima ujue unapokutana na mume wako, nani amekuleta kwa mume wako.
That man you need to trust.
Huyo mtu unahitaji kumwamini.
The problem, when you enter in the marriage, you lose that person who connect with that man, who connect with that husband.
Tatizo, unapoingia kwenye ndoa unampoteza yule mtu aliyekuunganisha na yule mwanaume, aliyekuunganisha na yule mwanaume.
When you left him, you will see every color of the marriage.
Unapomwacha utaziona rangi zote za ndoa.
Marriage is white.
Ndoa ni nyeupe, ni nuru, kwa sababu chanzo cha ndoa ni kutoka mbinguni.
It's a light because the source of marriage is from heavenly. But through you, you start seeing a different color in the marriage because of trusting the word that your husband speaks.
Lakini kupitia wewe utaanza kuona rangi nyingi nyingi kwenye ndoa, kwa sababu ya kuliamini neno ambalo mume wako amesema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unasikia?
Very important.
Muhimu sana.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Because you trust, so you find that word is not coming to pass.
Kwa sababu umeamini, kwa unakuta lile neno haliji kutimia.
Coming to pass.
Haliji kutimia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So, why you did say this? You say this.
Kwa sababu ulisema hivi, ulisema hivi.
So you start getting just being disappointed.
Utaanza kuona kama vile unakatishwa tamaa.
Why?
Kwa nini?
You are seeing that man like he's a bad man.
Utaanza kumuona huyo mwanaume kama mwanaume mbaya, wakati yeye ndio baba wa watoto wako.
He's a father of your children. You are seeing him like a bad man.
Utaanza kumuona kama mtu mbaya,
Not a good man anymore.
sio mwanaume mzuri tena.
You start seeing sweet disappearing.
Utaona ule utamu unapotea.
You start saying I'm here for my children only.
Unaanza kusema sasa nipo kwa ajili ya watoto tu.
You know that words.
Unafahamu haya maneno?
Me, I'm just staying here for my children.
Mimi nipo hapa tu kwa ajili ya watoto.
Praise God, hallelujah. You may be a cause.
Unaweza kuwa ndio chanzo tatizo.
The problem, you remove your trust to the God Almighty.
Umeondoa imani yako kwa Mungu mwenye uweza.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So this is a very big problem to the Christian.
Na hii ndio tatizo kubwa kwa Wakristo.
So in order you to be joyful in your life,
Ili kwamba wewe uwe na furaha kwenye maisha yako,
trust in the word of God.
amini katika neno la Mungu.
Because life is journey.
Kwa sababu maisha ni safari.
If you want to be happy, what God is saying, this is the thing you need to follow.
Ukitaka kuwa na furaha, nini ambacho Mungu anasema? Hicho ndio unachotakiwa kukifuata.
What God is saying.
Nini ambacho Mungu amesema?
Life is too spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi, yako rohoni sana.
Too spiritual. No man is going with his own spirit.
Hakuna mwanadamu anayekwenda kwa roho yake mwenyewe.
No.
Hapana.
In this world.
Katika dunia hii.
Whether is getting power from darkness
Au anapata nguvu kutoka kwenye ulimwengu wa giza
or light.
ama kwenye ulimwengu wa nuru.
Praise God. Are we together?
Mungu asifiwe. Tuko pamoja?
Because a spirit of man
Kwa sababu roho ya mwanadamu haiwezi kukaa peke yake.
cannot be alone. The spirit of man, in order to wake up again, must be with another spirit.
Roho ya mwanadamu ili iweze kuamka tena lazima iongozwe na roho nyingine.
That's why me and you, we are here.
Ndio maana mimi na wewe tuko hapa.
Why?
Kwa nini?
Because we need to be led by the Spirit of God.
Kwa sababu tunahitaji kuongozwa na roho wa Mungu.
That's why we are here.
Ndio maana tuko hapa kusikiliza kile ambacho Mungu anasema.
Listening what God is saying. But others, the same day like this, they are in the house of witchcraft.
Lakini wengine siku hiyo hiyo kama hii wako kwenye nyumba za kichawi,
They are in the house of witch doctor.
wako kwenye nyumba za waganga wa kienyeji.
For what? Submitting their spirit.
Kwa nini? Kwa ajili ya kutisha roho zao
That we cannot go anywhere without you.
kwamba hatuwezi kwenda mahali popote bila wewe.
Praise God. Me and you, we are in the house of God.
Mungu asifiwe. Mimi na wewe tuko kwenye nyumba ya Mungu.
We are in the house of Jehovah Word.
Tuko kwenye nyumba ya Mungu wenyewe.
Because we believe everything that is speak will come to pass.
Kwa sababu tunaamini kila anachokisema kitatimia.
Because we believe our spirit cannot succeed, cannot be safe without Jesus Christ.
Kwa sababu tunaamini roho zetu haziwezi kufanikiwa, haziwezi kuwa salama bila Yesu Kristo.
Even others, they're in the house of witch doctors.
Hata wengine wako kwenye nyumba za waganga wa kienyeji, wanaendelea na ibada zao,
They are attending their service. They are getting strength of to finish another week.
wanapata nguvu kwa ajili ya kumaliza wiki nyingine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because they know Monday to work, Friday, Saturday, Saturday to work. Praise God, hallelujah. So the only day they have
Kwa siku pekee walionayo
is Sunday.
ni Jumapili.
Praise God, hallelujah. They go there.
Wanaenda kule,
They took another power.
wanachukua nguvu nyingine
Pray, they go back in their shops.
na wanarudi tena kwenye maduka yao na wanaamini.
And they believe. Praise God, hallelujah. But me and you, we are in the house of God, getting the pure power without paying anything.
Lakini mimi na wewe tuko kwenye nyumba ya Mungu, tunapata nguvu halisi bila kulipa chochote.
Getting the word that I'm teaching you now
Kupata neno ambalo nakufundisha sasa
is bringing a power in you.
linaleta nguvu ndani yako.
What you hear is the thing that gives you power.
Nini unachokisikia ndio kile ambacho kinakupa nguvu.
But why we find ourselves dying in the journey?
Lakini kwa nini tunajikuta wenyewe tunakufa kwenye safari?
We are trusting more the words of what people say.
Tunaamini zaidi kwenye maneno ambayo watu wanasema.
Your spirit, you must trust in what God says.
Roho yako lazima uamini katika kile ambacho Mungu amesema.
Life is spiritual. That's why others,
Maisha ni rohoni zaidi. Ndio maana wengine
they are going to their mentor.
wanaenda kwa wakufunzi wao,
Witchcraft, witch doctor.
wachawi, waganga wa kienyeji.
Life is so spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi.
That's why even you, you left your home, you left your house, you come to the mentor.
Ndio maana hata wewe umeondoka nyumbani, umeacha nyumba yako, umekuja kwa mkufunzi wako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You left your house, you come to your mentor.
Umeiacha nyumba yako, umekuja kwa mkufunzi wako.
You want your mentor to speak something. You want your mentor to empower you.
Unataka mkufunzi wako aseme kitu fulani, unataka mkufunzi wako akuimarishe.
Praise God, hallelujah. Are you hearing me? You come here to the one whom getting the power from Jesus.
Unasikia? Umekuja hapa ili kwa mtu anayekupa nguvu ambaye ni Yesu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Remember, even witchcraft, witch doctor, they are a messenger Of devil.
Kumbuka, hata wachawi, waganga kienyeji, wao ni wajumbe Wa shetani.
And devil is God.
Na shetani ndio Mungu wao.
And like the way me, Jesus is sent for you.
Kama vile ambavyo Yesu amenituma kwa ajili yako,
Even them, devil sent for them.
hata wao shetani amewatuma kwa ajili yao.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because of the mighty power we have.
Kwa sababu ya nguvu ya uweza tulionayo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
This power we have, we deliver them.
Hii nguvu tulionayo itawafungua wao.
Praise God. Because our God is a greater God.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu.
Praise the devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
But you are a child of God.
Lakini wewe ni mtoto wa Mungu.
What your preacher speak?
Ni kitu gani ambacho mhubiri wako anasema?
What a prophet speak?
Nini ambacho nabii amesema?
What God is saying through prophets?
Nini ambacho Mungu anasema kupitia nabii?
This is the word will give you life.
Hilo ndio neno ambalo litakupa maisha.
No matter what happened.
Haijalishi nini kitatokea.
Praise God. No matter what happened.
Haijalishi nini kitatokea.
Praise God. Life is journey.
Mungu asifiwe. Maisha ni safari.
You need a spiritual mentor.
Unahitaji mkufunzi wa kiroho ambaye atakupa neno ili uweze kutimiza, kufanikiwa kwenye maisha yako.
The one who will give you the words in order to fulfill, to succeed your life. Praise God.
Mungu asifiwe.
Spirit of man cannot move
Roho ya mwanadamu haiwezi kwenda
without the word of God.
bila neno la Mungu.
But if you are more interesting
Lakini kama uko zaidi kuamini kwenye ahadi za watu,
in the promise of people, you will never succeed.
hauwezi kufanikiwa kamwe.
Never. Praise God.
Mungu asifiwe.
So we are dying because we don't have the word of God.
Kwa tunakufa kwa sababu hatuna neno la Mungu.
Even if we have the word of God, we are leaving the word of God.
Hata kama tukiwa na neno la Mungu, tunaliacha neno la Mungu.
We are trusting what people say.
Tunaamini kile ambacho watu wanasema.
This is the biggest problem.
Hili ndio tatizo kubwa.
The biggest problem.
Tatizo kubwa.
Life is journey.
Maisha ni safari.
Life is journey.
Maisha ni safari.
It is true.
Ni kweli.
If you don't trust what God says,
Kama huamini kile ambacho Mungu anasema, utageuzwa.
you will be diverted. He came one of the man, very rich man, very rich.
Akaja mwanamume mmoja tajiri sana, tajiri.
In those days, I used to have nothing.
Katika siku za nyuma sikuwa na chochote.
He said, I've seen you, young boy.
Akasema, nimekuona kijana.
He came to me.
Akaja kwangu.
Yeye ana showroom magari ya hizi Range, Vogue, sui V8, sui nini, ndio magari yake, ndio showroom yake hiyo. Praise God, hallelujah. He came to me. Na alikuwa anafanya kazi na anafanya kazi serikalini.
Akaja.
So he came to me.
Kwa akaja kwangu.
So one of my friends, he said, go meet with this young boy.
Kwa rafiki yangu mmoja, asema nenda kutana na kijana.
God has blessed him. You know, vizuri kujaribu watumishi, nenda kakuombee tu. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And I speak what God said to him.
Na mimi nikasema kile ambacho Mungu alikuwa anasema.
So he said, everything you said is true.
Kwa akasema kile ulichokisema ni kweli.
He said, Prophet, you don't have plan to build a church.
Akasema, nabii, je, hauna mpango wa kujenga kanisa?
I laughed.
Nikacheka.
He said, our time will come.
Nikasema hapana, muda utakuja.
He said, me, I'm the one who supported one of the biggest church.
Akasema, mimi
Do you know the church so and so?
ndio nilikuwa nasaidia kanisa moja kubwa. Unalifahamu kanisa la sehemu fulani?
I paid 80% money of that building.
Akasema mimi ndio nimetoa 80% ya kujenga lile jengo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Said, oh, if you have a plan about building the church, tell me.
Akasema ha? Akasema kama una mpango wa kujenga kanisa uniambie, nitakuwezesha.
I will support you. I look at him.
Nikamtazama.
Instead, I laugh.
Ndani yangu nilicheka.
I said, you have nothing to do to me.
Nikasema wewe huna chochote cha kufanya kwa ajili yangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said, inside, I said, I loved it.
Akasema ndani yangu nilicheka.
I said, you have nothing to do to me.
Akasema huna chochote cha kufanya kwa ajili yangu.
Nothing.
Hakuna chochote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because I trust what God showed me.
Kwa sababu niliamini kile ambacho Mungu alinionyesha.
And the people that God will use to fulfill his work, God showed me.
Na wale watu ambao Mungu alinionyesha kwa ajili ya kufanikisha kazi yake, Mungu alinionyesha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why in life, don't jump.
Ndio maana katika maisha usiruke.
The failure you are seeing
Kushindwa na kukuona
is because you want to jump with your own strengths.
ni kwa sababu nataka kuruka kwa nguvu zako mwenyewe.
Listen to me.
Nisikilize.
Even if life is tough and hard,
Hata kama maisha ni magumu,
as long as you have what God says,
kwa kuwa una kile ambacho Mungu amesema,
eat chicken.
Kula kuku.
Because this word will come to pass.
Kwa sababu hilo neno litakuja kutimia.
This word will come to pass.
Hili neno litakuja kutimia.
No matter what happened, will come to pass.
Haijalishi nini kitatokea, litatimia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Listen to me.
Nisikilize.
You know, sometimes
Unajua wakati mwingine
people will love to be successful
watu tunapenda kufanikiwa tunapokuwa vijana.
when we are young. But my dear, I'm telling you one thing.
Lakini rafiki yangu ninakwambia kitu kimoja.
You can succeed when you are young.
Unaweza kufanikiwa ukiwa kijana.
When you fail to maintain, you will end up dying poor in the shameful.
Ukishindwa kutunza, utaishia unakufa ukiwa maskini.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Heri wale ambao walikuwa wakiwa vijana hawajafanikiwa wakaenda kwenye umri fulani wa utu uzima, ndio mambo yakawa vizuri, maana ule muni wao wako salama zaidi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Wako nini? Salama zaidi. Are you hearing what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
So if you are here, no matter how you take time,
Kwa kama uko hapa, haijalishi itakavyochukua muda, Mungu asifiwe.
praise God, hallelujah. You know, sometimes you can see, okay, Prophet Sanga, God has blessed it. My dear,
Unajua wakati mwingine unaweza kusema Nabii Sanga Mungu amembariki.
this age, you may think I'm happy.
Rafiki yangu, miaka hii wewe unaweza kuona kama mimi nina furaha.
I'm happy because I have Jesus.
Nina furaha kwa sababu nina Yesu.
I'm not happy because of the thing that is surrounding me.
Mimi sina furaha kwa sababu ya vitu vinavyonizunguka.
Because they work very hard to maintain.
Kwa sababu ni ngumu sana kuvitunza.
Yaani kuvitunza mpaka nifike miaka 50, 60 au 70 is another thing.
Hicho ni kitu kingine.
Kwa if I'm not careful,
Kwa kama siko makini,
inaweza ukadrop kwenye miaka 40. Asa imagine umedrop kwenye miaka 40, alafu Mungu amekupa umri wa miaka 80 kuishi. Are you hearing me?
unasikia?
Umedrop nini kwa miaka mingapi? 40. Nothing is happening.
Hakuna kinachotokea.
Alafu Mungu kwa miaka 80 ya kuishi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Unajua kuna umri kama kijana unaweza kwenda kwa mtu fulani ukaomba pesa, ni kawaida. Lakini kuna umri fulani, praise God, ukishafika, yani kumwendea mtu fulani unajiuliza mara 500. Praise God. I don't know, watu wazima wanielewa ninachokiongea hapa. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? Yaani kuna umri ukifika, yani hata kumwendea kumwambia unajiuliza mara kumi kumi. Praise God, hallelujah. Are you what I'm saying? Praise God. Unauliza mara kumi kumi, yani na shida lakini yani mimi kumfuata mtu fulani, yani basi bwana. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Lakini unashangaa ndio huyo huyo mtu ambaye nini anataka nini? Are you hearing me? So you young boy, if you're here, as long you are in Christ, trust him.
Kwa ninyi vijana kama mko hapa, kwa kuwa mko ndani ya Kristo, muamini yeye.
Don't rush because of what people they say.
Msikimbilie kwa sababu ya kila watu wanachosema.
Don't rush because there's some deal somewhere.
Msikimbilie kwa sababu kuna vitu sehemu fulani.
Keep waiting.
Endelea kusubiria.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Heri kuwa na mwisho mzuri kuliko kuwa na mwanzo mzuri. Take this word.
Chukua neno hili.
You know what I'm saying?
Umeelewa nilichokisema?
Kwa usipambane kutafuta mwanzo mzuri, pambana kutakuwa na subira ili uwe na mwisho mzuri. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are you know what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Kwa sababu mwisho mzuri, praise God, hallelujah, ndio ambao utakufanya uione hata mbingu. Lakini mwanzo mzuri haujui unakatia wapi. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Very sababu mwisho mzuri ndio unafika hatua. Let's say for example, there's my son there. Can you stand up?
Mwanangu pale unaweza kusema
Okay, my son there, stand up. Yes. Okay, another one there, the engineer there. Can you stand up?
mwingine pale.
Okay. Do you see this people you are seeing?
Je, unaweza kuwaona hawa watu?
Yani how? Hata wakiwa na milioni 200, 500, bilioni 1, they can't do anything.
Hawezi kutumia kwa chochote.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Age yao waliofika, they cannot be tempted with a women.
Hawezi kushawishika na wanawake.
Are you hearing what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
I don't know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Age yao unaona pale. Ukimwona mtu mzima kama yule pale, anaweka na vitu anasema huyu kachanganyikiwa. Si ndio hivyo? Is it true?
Je, ni kweli?
Wanasema huyu kachanganyikiwa, it's not normal. Praise God, hallelujah. Are you know what I'm saying?
Mungu asifiwe.
So hey, huyu vipi? Yaani unasema this is not normal.
Sema hiki sio kitu cha kawaida.
Praise God. Kwa sababu age yao is too what? Too late.
Praise God, hallelujah. Kwa wao wanaweza kuwa na assurance ya kuweza kuiona mbingu ingali hata kama wana pesa, hata kama ni matajiri, kuliko yule kijana mwenye pesa.
Mungu asifiwe.
You can have your seat.
Mnaweza kukaa.
Are we together? That's why I need you one thing.
Tuko pamoja?
Every word that your prophet is giving you,
Kila neno ambalo nabii wako anakupatia lichukue,
take it. Because if it's the word of God, your life is the best life.
kwa sababu kama ni neno la Mungu, maisha yako ni maisha yaliyo bora.
Because we are living in the lies world.
Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa uongo.
Praise God. Those who you were seeing like they are truly,
Wale uliokuwa unaona kama ni wa kweli,
but they are not truly.
lakini sio wa kweli.
Others, they can use a false trap
Wengine wanaweza kutumia mtego wa uongo
to bring you closely.
kukuleta karibu,
Praise God, hallelujah. To bring you closely.
kukuleta karibu, kukuleta karibu, na mwisho wa siku
To bring you closely. At the end of the day, it will kill you.
watakuua.
That's why in your life, what God is saying must be your pillar.
Ndio maana kwenye maisha yako, nini ambacho Mungu anasema lazima kiwe ndio nguzo yako.
What God is saying must be your pillar.
Kila ambacho Mungu anasema lazima ndio kiwe nguzo yako,
Because what we need in this world,
kwa sababu tunachotakiwa kuwa nacho katika dunia hii
to please God, not man.
ni kumpendeza Mungu, sio mwanadamu.
What we need, because we can't gain anything if we please man.
Kitu gani tunahitaji? Kwa sababu hatuwezi kupata chochote tukimpendeza mwanadamu.
We can't gain anything if we please man.
Hatuwezi kupata chochote tukimpendeza mwanadamu, kwa sababu maisha yetu yako zaidi kwenye neno la Mungu.
Because our life is more of the word of God. Out of the word of God,
Nje ya neno la Mungu
no life.
hakuna maisha.
Destruction.
Uharibifu, watu wanalia kila siku kwa sababu ya kitu kimoja,
People, they are crying every day because of one thing. Trusting in the promise of people.
kuamini kwenye ahadi za watu.
And yet we know there is no life in the spirit of man.
Na wakati tunafahamu hakuna maisha kwenye roho ya mwanadamu,
There is no life in the word of man.
hakuna maisha kwenye neno la mwanadamu.
Listen, if a man, he will tell you,
Kama mwanadamu atakwambia
everything will be okay,
kila kitu kitakuwa sawa, wewe ukae kimya tu, usiliamini hilo neno.
you just cool. Don't trust But if the man of God is, he told you,
Lakini kama kuna mtumishi wa Mungu alikwambia endelea kunyamaza kimya, kila kitu kitakuwa sawa, liamini hilo neno.
keep quiet, everything will be okay, trust that word. If a man, he promised you,
Kama mwanadamu akakuahidi subiri, usisubiri,
wait, don't wait. We die in the waiting.
utakufa ukiwa unasubiria.
But if the word of God
Lakini kama kuna neno Mungu
spoke to you, wait,
akasema nawe kwamba subiri, subiria, hili neno
wait, this word will give you a good life.
litakupa maisha mazuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Me, to be like the way I am now,
Mimi kwa kama hivi nilivyo sasa
what God say?
ni kile ambacho Mungu anasema.
What God say?
Ni kile ambacho Mungu anasema.
Even if God is saying, don't go to preach,
Hata kama Mungu akisema nisiende kuhubiri, siwezi kuja.
I cannot come. If I come here, I will preach a lie.
Nikija hapa nitahubiria uongo.
Praise God. I will preach a lie.
Mungu asifiwe. Nitahubiri uongo.
Praise God. That's why when you see challenge
Mungu asifiwe. Ndio maana unapoona changamoto
in any area of your life, in the marriage or in the business, God, you want to shape you.
katika eneo lolote la maisha yako, kwenye ndoa ama kwenye biashara, Mungu anataka kukutengeneza.
You want to remove your heart from trusting a man and know there's no life in trusting a man.
Anataka utoe moyo wako kutoka kumwamini mwanadamu na kufahamu kwamba hakuna maisha katika kumwamini.
There's a life in trusting God Almighty.
Kuna maisha kwa kumwamini Mungu.
There is a life in trusting God Almighty.
Kuna maisha katika kumwamini Mungu mwenye uwezo.
Because many people, they are dying now because of a promise of man.
Kwa sababu watu wengi wanakufa sasa kwa sababu ya ahadi za wanadamu.
They are dying now because of the promise of friends.
Wanakufa sasa kwa sababu ya ahadi za marafiki.
They are dying now of the promise of friends and the husband.
Wanakufa sasa kwa sababu ya ahadi za marafiki na waume zao.
Dying now.
Wanakufa sasa.
When you see challenge in the marriage,
Unapoona changamoto hata kwenye ndoa, kuna kitu hakikuwa sawa ndani yako.
something was wrong in you. What was wrong?
Ni kitu gani ambacho hakikuwa sawa?
You used to trust what your husband said.
Ulikuwa unakiamini kile ambacho mume wako alikuwa anasema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are you know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Praise God. God, He loved us enough to teach us.
Mungu anatupenda vya kutosha kutufundisha.
And He's a good father. He don't want us to die in vain.
Na yeye ni baba mzuri, ndio maana hataki tufe katika uchungu.
I'm in the marriage.
Niko ndani ya ndoa.
I know.
Nafahamu naposema
When I say, if you see something is not okay,
ukiona kitu hakiko sawa, maana yake kuna kitu hakiko sawa ndani yako.
something is wrong in you. You miss some mark.
Kuna mahali umekosea alama.
Because our strength and the power and the victory
Kwa sababu nguvu yetu na ushindi wetu
is in God's word.
uko katika neno la Mungu.
What God said will finish your race.
Nini ambacho Mungu anasema kitaumaliza mwendo wako.
What God said will finish your race.
Kitu gani ambacho Mungu anasema kitaumaliza mwendo wako?
Very important.
Muhimu sana.
What God said will finish your race.
Nini ambacho Mungu anasema kitamaliza mwendo wako?
One day, there was a man.
Siku moja kulikuwa na mwanaume,
One of the man, he was a servant.
alikuwa ni mtumishi mmoja,
He used to have a church somewhere.
alikuwa na kanisa mahali fulani.
He came to me.
Akaja kwangu na
And I told him, see, it was not a time you to preach.
nikamwambia haukuwa muda wako sasa wewe kwa kuhubiri.
You went because of the confusion in the church
Ulienda kwa sababu ya machafuko ndani ya kanisa kati ya wewe na mkufunzi wako.
between you and your mentor. So you went there to open the church.
Kwa ukaondoka ukaenda kufungua kanisa lako.
So who sent you there?
Kwa nani aliyekutuma kule?
Situation sent you there.
Ni hali ya vita ikakutuma uende kule.
Are you hearing me?
Unasikia?
Who sent you there?
Nani alikutuma kule?
Situation sent you to open what? The church.
Ni ile hali ikakutuma wewe uende kufungua kanisa.
So if situation sent you to open the church,
Kwa kama ni hali ikakutuma kwenda kufungua kanisa, ulitarajia kitu gani?
what do you expect? Situation is going to be your God.
Maana ile hali inaenda kwa ndio Mungu wako.
Do you see it?
Unaweza kuona hilo?
After staying, I come kuja nikamwambia, listen to me, be in prayer.
Sema nisikilize, kaa kwenye maombi.
What I'm hearing, be in prayer.
Ninachokisikia, kaa kwenye maombi.
Remember, when I'm saying be in prayer, it's not for my own benefit.
Kumbuka, ninaposema uwe kwenye maombi, sio kwa faida yangu, ni kwa faida yako.
It's for your own benefit. He just stay 1 week, prayed.
Akakaa wiki moja, akarudi tena kule.
He went back again there. His life became worse.
Maisha yake yakawa mabaya sana.
He called me again.
Akanipigia simu tena, nabii, ninavyoongea na wewe sasa,
Prophet, as I'm talking to you, me and my wife, we separate.
mimi na mke wangu tumetengana.
Why?
Kwa nini?
We are fighting. I say, hey, even if you're not here, you are out of here.
Akasema hata kama usiko hapa,
What I need, I need you. Go back to your knees. Pray until you hear what God said.
hata kama hauko hapa, rudi kwenye magoti yako, omba mpaka usubirie Mungu atakachosema.
Praise God, hallelujah. Because if God is speak, pray, no witchcraft will touch you.
Mungu asifiwe. Kwa sababu kama Mungu akisema, hakuna uchawi utakaokugusa.
Nobody can touch you.
Hakuna mtu akukugusa.
Your life will be blessed life.
Maisha yako yatakuwa maisha yaliyobarikiwa, yatakuwa ni maisha yaliyofanikiwa.
It will be success life. I'm telling you, child of God, the challenge you're seeing in the church now,
Nawaambia watoto wa Mungu, changamoto mnazoziona kwenye makanisa sasa
because people, they go with their own voice.
ni kwa sababu watu wanakwenda kwa sauti zao wenyewe.
How God can provide?
Mungu anawezaje kutoa?
How?
Anawezaje?
You will see block everywhere.
Utaenda kuona njia zimefungwa kila mahali.
Praise God. Everywhere broke. Everywhere broke.
Kila mahali kumezuiwa.
Open your hearts.
Fungua moyo wako.
Start a new relationship.
Anza mahusiano mapya.
Trust what God says.
Amini kila ambacho Mungu amesema.
Live in what God says.
Ishi katika kila ambacho Mungu anasema.
Move in what God says.
Tembea katika kila ambacho Mungu anasema.
Be strong in what God says.
Uwe imara katika kila ambacho Mungu anasema.
This is the word that will make you to finish the race.
Na hili ndio neno ambalo litakufanya uweze kumaliza mwendo wako.
We are living in the lies world.
Tunaishi katika ulimwengu uliojaa uongo.
That's every time I'm teaching my son, say, don't have a friend.
Ndio maana wakati wote nawafundisha wanangu kusema msiwe na marafiki.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I'm teaching them.
Nawafundisha.
Say, my son, one day God, he want to use you anywhere.
Msema mwanangu, kuna siku moja Mungu anataka kutumia mahali popote.
But
Lakini
friends, it's a cause
marafiki ndio chanzo
of destruction in the journey of man.
cha uharibifu katika safari ya mwanadamu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Friends, partner.
Marafiki, washirika ama watenda kazi pamoja.
If you are a Christian, what God say?
Kama ni Mkristo, kitu gani ambacho Mungu anasema?
This is your friend words.
Hilo neno rafiki yako.
What God say?
Nini ambacho Mungu anasema?
You went to the church. What God used his prophet to speak to you?
Umeenda kanisani, nini ambacho Mungu anamtumia nabii wake kusema kwa ajili yako?
This is word.
Hili ndio neno na hili ndio neno lako.
And that is your word. Praise God.
Mungu asifiwe.
That is your word.
Ndio neno lako.
And through this word will make your life to go far.
Na kupitia hilo neno litafanya maisha yako kwenda mbali sana.
You know, God, he loved enough Ibrahim.
Unajua Mungu alimpenda sana Ibrahim.
He said, Ibrahim, I cannot go with you because you are with Lut.
Akasema, Ibrahim, siwezi kwenda na wewe kwa sababu uko pamoja na Lutu.
Praise God. With Lut.
Mungu asifiwe. Uko pamoja na Lutu.
So now, when I speak the word, you follow Lut because you is your brother.
Kwa sasa nikiongea neno unamfuata Lutu kwa sababu ndio kakako.
You discuss what I've said.
Mnajadili pamoja. Mnajadili kile ambacho nimesema.
Because Abraham and Lut, they are family.
Kwa sababu Ibrahim na Lutu ilikuwa familia moja.
Brothers.
Kaka.
Praise God, hallelujah. Are we together? God is saying, my mission is to walk with you, Abraham, and to make you a father of the nation.
Tuko pamoja? Mungu akasema, mpango wangu ni kutembea na wewe Ibrahim na kukufanya kuwa baba wa mataifa.
But because of this Lut,
Lakini kwa sababu ya huyu Lutu siwezi kwenda na wewe.
I cannot go with you. So God allowed trouble because he wanted Abraham to submit in his word,
Kwa Mungu aliruhusu matatizo kwa sababu alitaka Ibrahim ajitishe kwenye neno la Mungu,
to follow what God is saying.
kufuata kile ambacho Mungu anasema.
Because the life of Abraham was in the word of God.
Kwa sababu maisha ya Ibrahim alikuwa ndani ya neno la Mungu.
So what he needed Abraham is to trust in what God is saying.
Kwa nini alikuwa anahitajika Ibrahim ni kulifuata kile ambacho Mungu alisema.
That's why the journey of Abraham became a blessed journey.
Ndio maana safari ya Ibrahim ilikuwa ni safari iliyobarikiwa.
Became a good journey. So when God is separating Lut and Abraham,
Kwa Mungu alipomtenganisha Ibrahim na Lutu,
God started speaking now.
Mungu akaanza kuongea sasa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because now Abraham is alone with God.
Kwa sababu sasa Ibrahim yuko peke yake na Mungu.
And Abraham, he started hearing the voice of God clearly.
Na Ibrahim akaanza kusikia sauti ya Mungu kwa uwazi.
Why?
Kwa nini?
Because he was alone with God.
Kwa sababu alikuwa peke yake na Mungu.
The problem, you have a friend.
Tatizo na marafiki.
When a prophet speak, give you the word.
Pale nabii anapokupa neno lake, pale ambapo Mungu anakupa neno lake, unaenda kwa rafiki yako unakaa.
When God gives you the word, you go there, you sit. Bwana vipi, ibada ilikuwa nzuri bwana. Nabii kaniambia 1 2 3 1 2 3. Devil will attack that your friend.
Shetani atamshambulia rafiki yako.
Manabii bwana kwa kuamini siku hizi. That poison dwell in you.
Ile sumu inaingia ndani yako.
That face of that word died.
Ile imani ya lile neno la nabii inakufa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. Are you hearing me?
Mungu asifiwe.
The face of that word died.
Unanisikia?
Kwa sababu imani inakufa unapokiamini kitu cha Mungu, inakufa anapotokea mtu anasimama against kile kitu.
Ile imani ya lile neno inakufa.
You know what I'm saying? Kuna collapse inaingia kama doubt. When you doubt, you remove that word.
Unapokuwa na mashaka unaondoa hilo neno.
Because the word of God cannot stay with someone who doubts his word.
Kwa sababu neno Mungu haliwezi kukaa ndani ya mtu ambaye ana mashaka na neno Mungu.
Praise God, hallelujah. Are you hearing me?
Mungu asifiwe. Unanisikia?
That's why when prophet gives you the word,
Ndio maana pale nabii anapokupa neno la,
I'm not saying about a fifth prophet.
siongelei kwa habari ya nabii mwizi.
Because the word of God is the secret of your life.
Kwa sababu neno Mungu ndio siri ya maisha yako.
The word of God, when it comes in my life,
Kwa sababu pale neno Mungu linapokuja kwenye maisha yangu,
is coming to make my life better.
linakuja kuyafanya maisha yangu yawe bora.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
I am the one I'm supposed to trust the word and to keep the word.
Mimi ndio ninatakiwa kuliamini hilo neno na kulitunza.
The result is to see a manifestation. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Are we together?
Tuko pamoja?
That's why I need you to understand one thing.
Ndio maana nataka uelewe kitu kimoja.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
God, he not bless Ibrahim for nothing.
Mungu hakumbariki Ibrahim kwa
The thing that God was talking to Ibrahim, even Ibrahim was not telling his wife.
vile vitu ambavyo Mungu alikuwa anamwambia Ibrahim, hata Ibrahim hakuwa anamjulisha mke wake.
Praise God.
Mungu asifiwe.
The thing that God spoke with Hannah,
Vile vitu ambavyo Mungu alisema na Hana,
Hannah, he did not spoke even with his husband.
Hana hakuongelea hata kwa mume wake.
Even the promise that he made to God,
Hata ile ahadi ambayo alifanya kwa Mungu hakumwambia mume wake.
he did not tell to his husband. Praise God.
Mungu asifiwe.
That's why what God is saying, it come to pass to Hannah.
Ndio maana nini ambacho Mungu anasema kinakuja kutimia, kikaja kutimia kwa Hana,
And her husband, he see the results.
na mume wake akaona matokeo.
Praise God, hallelujah. He see, hey, hey, you have a baby, hey, hey.
Mungu asifiwe. Hey, una mtoto, una mtoto.
And that child is a result of keeping the word of God.
Na yule mtoto ni matokeo ya kutunza neno la Mungu.
That child, Samuel prophet,
Yule mtoto Nabii Samuel,
he was coming from the womb of the woman who knows how to carry the word of God.
alitoka kwenye tumbo la uzazi la mwanamke aliyejua kubeba neno la Mungu.
Who to carry what God is saying.
Kubeba kile ambacho Mungu anasema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you getting what I'm saying here?
Unapata ninachosema?
That's why I need you to know one thing.
Ndio maana nahitaji kujua kitu kimoja.
You should not doubt what God is saying.
Usiwe na mashaka kile ambacho Mungu anasema.
Trust in what God is saying.
Amini kile ambacho Mungu anasema.
Don't trust in what a man is saying.
Usiamini anachosema mwanadamu.
Because most of people, we get disappointed
Kwa sababu watu wengi tunakatishwa tamaa
because of walking in what a man says.
kwa sababu ya kutembea katika vile wanasema, kile ambacho marafiki wanasema.
What friends say. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you have something that God is speak,
Ukiwa na kitu ambacho Mungu amesema, hilo neno ndio nguvu yako.
this word is your strength. What the Bible is telling us in the book of Psalms 109, praise God, hallelujah, 105, 107.
Neno la Mungu linasema nini kwetu? Kwenye kitabu cha Zaburi 119,
Tasoma.
Yes.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Do you see it?
Unaweza kuona hiyo?
na mwanga wa njia yangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
In order to see your future in your journey,
Ili uweze kuiona hatima yako kwenye safari yako ni kubeba kile ambacho Mungu anasema.
is to carry what God is saying. So meaning, the light of your way is in where?
Kwa maana yake nuru ya njia yako iko wapi?
It's in the word of God.
Iko ndani ya neno la Mungu.
What God is saying through prophets.
Nini ambacho Mungu amesema kupitia nabii?
What God is saying through his spirit.
Nini Mungu amesema kupitia roho wake?
This is a light of your life.
Hiyo ndio nuru ya maisha yako.
If you trust in what God says, this is a light of your life.
Ukiamini kile ambacho Mungu anasema, hiyo ndio nuru ya maisha yako.
There is no way the word of God can disappoint you.
Hakuna namna neno la Mungu likakukatisha tamaa.
There is no way the word of God can disappoint you.
Hakuna namna neno la Mungu likakukatisha tamaa.
The word of God will come to pass for those who believe in that word.
Neno la Mungu litakuja kutimia kwa wale wanaoliamini hilo neno.
It's the light of your way.
Ndio nuru ya njia yako.
It's the destiny of your way.
Ndio hatima ya njia yako.
He's the way maker.
Ndio mfanya njia.
The word of God.
Neno la Mungu.
Because your spirit need the word of God in order to see your life.
Kwa sababu roho yako inahitaji neno la Mungu ili uweze kuona nuru yako.
My dear, life is journey.
Rafiki yangu, Maisha ni safari.
Trust in the word of God. Remove your mind from trusting what man say.
Ondoa ufahamu wako kutoka kuamini kile ambacho watu wanasema.
Someone promised you to marry you.
Mtu amekuahidi kukuoa,
You are trusting that way.
unaliamini hilo neno.
Man.
Mwanadamu.
One man he approached you, say, I love you.
Mtu mmoja akakutongoza akasema nakupenda,
You trust.
unaamini.
Go to your knees.
Nenda kwenye magoti yako, muulize Mungu mwenye uweza,
Ask God Almighty. Is it the right man to me?
je, huyu ndo mwanaume sahihi kwangu?
If God not speak, find a prophet whom you know is hearing the voice of God.
Kama Mungu atasema, mtafute nabii ambaye unajua anaisikia sauti ya Mungu, ataomba.
He will pray. If not, if he say no, take that word.
Kama sio, akisema hapana, chukua hilo neno.
Take that word.
Chukua hilo neno.
If you want to have a best life and the best future,
Ukitaka kuwa na maisha mazuri na hatima iliyo bora, chukua hilo neno.
take that word. If you say go,
Akisema nenda,
go with that man.
nenda na huyo mwanaume.
No matter how devil will beat that man,
Haijalishi kwa kiasi gani shetani atampiga huyo mwanaume,
no matter how devil will confuse that man,
haijalishi kwa kiasi gani shetani atamchanganya huyo mwanaume,
at the end of the day, everything will settle.
lakini mwisho wa siku kila kitu kitakuwa salama.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because who sent you to go?
Kwa sababu nani amekutuma uende?
God Almighty.
Mungu mwenye uweza.
Praise God Almighty.
Mungu mwenye uweza.
So he fix everything in your journey.
Kwa atapangilia kila kitu kwenye safari yako.
And then continue.
Endelea.
Nimeapa nami nitaifikiriza kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno. E Bwana, unihuishe sawa sawa na neno lako.
Praise God, hallelujah. There is no way I can be renewed
Akasema hakuna namna naweza kufanya upya nje ya neno lako.
out of your word. So meaning the word of God is not only giving you life, but is renewing you to make a strong person, to make a prayer warrior.
Kwa maana yake neno la Mungu sio tu kukupa maisha, lakini nakufanya upya, kukufanya mtu imara, kukufanya mwombaji.
I don't even know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa.
Praise God, hallelujah. Meaning the word of God, if you trust, even if you look like you lose the way, but when you trust the word of God, the work of the word of God in you is renewing your strength
Maana yake neno la Mungu ukiliamini, hata kama unaonekana unapoteza njia, ila kwa sababu unaliamini neno la Mungu, kazi ya neno la Mungu ndani yako ni kurejesha upya nguvu yako
and to make you a successful woman.
na kukufanya Mwanamke aliyefanikiwa,
A prayer warrior woman.
Mwanamke mwombaji,
Unchangeable and untouchable woman.
asiyebadilika na asiyegusika, kwa sababu ya kuliamini neno.
Because of trusting that word. Not one what man says.
Sio kila ambacho mwanadamu anasema.
That's why when a man rejects you, if you have the word of God, you cannot die.
Ndio maana pale mwanaume anakukataa, ukiwa na neno la Mungu, hauwezi kufa, utaamka tena.
You will wake up again. You say, I feel to be charged.
Unasema
You feel yourself you are charged. Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
And because of the word of God.
Kwa sababu ya neno la Mungu.
If a man kick you out, if you dwell in the word of God, my dear, the word of God said, David said, your word is renewing me.
Kama mwanaume amekufukuza, ukikaa ndani ya neno la Mungu, rafiki yangu, Daudi anasema neno lako linanifanya upya tena mimi.
It's renewing me.
Linanifanya upya.
It's making me strong again.
Linafanya kuwa ni imara tena.
He's making me a fearless woman.
Linanifanya ni mwanamke asiyeogopa.
He's making me a faithful woman.
Linanifanya kuwa mwanamke mwaminifu.
He's making me a prayer warrior woman.
Linanifanya kuwa mwanamke mwombaji.
Now I feel to pray.
Sasa nasikia kuomba.
I feel to pray.
Nasikia kuomba.
I feel the fire is burning because of trusting in his way.
Na unaunguza kwa sababu ya kuliamini neno lake.
That's why David said, your word is renewing me.
Ndio maana Daudi akasema neno lako linanifanya upya tena mimi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So meaning if you're in this house, you want to be renewed.
Kwa maana yake unataka kufanya upya.
You need to go back to trust what God said.
Unahitaji kurudi kuliamini kile ambacho Mungu anasema.
Because in what God is saying, this is a place you find yourself walking like a victory woman, walking, praise God, a successful woman.
Kwa sababu katika kila Mungu anasema, hilo ndio neno ambalo unatembea kama mwanamke aliyeshinda. Unatembea kama mwanamke aliyefanikiwa.
You feel you're full of charge.
Unasikia kama umejaa nguvu.
A man and a woman who don't have the word of God,
Mwanaume na mwanamke ambaye hana neno la Mungu ni mdhaifu.
he is weak. But a woman who has the word of God, he is strong.
Lakini mwanamke mwenye neno la Mungu yuko imara.
He cannot fear trouble because the trouble cannot overcome the word of God.
Hawezi kuogopa matatizo. Kwa sababu matatizo hawezi kulishinda neno la Mungu.
He cannot fear pain because the pain cannot overcome the word of God.
Hawezi kuogopa maumivu. Kwa sababu maumivu hawezi kushinda neno la Mungu.
He cannot fear rejection because rejection cannot overcome the word of God.
Hawezi kuogopa kukataliwa kwa sababu kukataliwa hawezi kushinda neno la Mungu.
Cannot fear life because the life cannot overcome the word of God.
Kwa sababu maisha hawezi kulishinda neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The problem, you want a man to please you.
Tatizo lako ni kwamba unataka mwanadamu akupendeze.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
Don't look a man to please you.
Usimwangalie mwanadamu akupendeze.
Go back and trust what God said.
Rudi katika kukiamini kile ambacho Mungu anasema.
See your husband is not respecting you.
Unamwona mume wako hakuheshimu, ni kwa sababu hauliheshimu neno la Mungu.
It's because you don't respect the word of God. Respect the word of God.
Liheshimu neno la Mungu.
Because the word of God will teach you to be quiet.
Kwa sababu neno la Mungu litakufundisha kuwa nyamaza kimya.
To be quiet.
Kunyamaza kimya.
And the word of God will teach you how to understand the man who will reject you,
Na neno la Mungu litakufundisha namna gani ya kumwelewa mwanaume anayekukataa, ambaye hakuheshimu.
who will disrespect you. The word of God will make you a beautiful again.
Neno la Mungu litakufanya kuwa mzuri tena.
Beautiful again.
Mzuri tena.
I'm telling you.
Ninakwambia.
Don't look what man says.
Usiangalie ambacho mwanadamu anasema.
Are you hearing me?
Unasikia?
You don't need the respect from man.
Unahitaji heshima kutoka kwa mwanadamu.
You need the word of God.
Unahitaji neno la Mungu.
And the word of God will command man to respect you.
Na neno la Mungu litamwamuru mwanadamu akuheshimu.
You know Jesus, he don't want the what man to respect him.
Unajua Yesu hakutaka wanadamu wamheshimu.
No, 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 no.
Hapana.
But he walked in what God said.
Alitembea katika kila Mungu aliyosema.
Jesus, he don't want a man to worship him.
Yesu hakutaka mwanadamu amwabudu.
He don't command us to worship him.
Hakutuamuru tumwabudu yeye.
He said, I will remain faithful to the word of my Father.
Akasema, nitabakia mwaminifu kwenye neno la babangu.
The word of my Father.
Neno la babangu.
I will walk in the word of my Father.
Nitatembea kwa neno la babangu.
I know at the end of the day, these people, they will worship me one day.
Najua mwisho wa siku hawa watu wataniabudu siku moja.
They will worship me. I cannot push them again.
Wataniabudu. Sitawalazimisha tena.
Automatically, they will see I deserve all the worship.
Moja kwa moja. Watanistahili kwamba nastahili sifa zote.
Stay in the word of God.
Kukaa ndani ya neno la Mungu.
Trust in the word of God.
Kuliamini neno la Mungu.
Because the life is journey.
Kwa sababu maisha ni safari.
You are focusing to look your husband, you want to respect him.
Una mlengo kumwangalia mume wako kuheshimu.
Problem.
Tatizo.
You want your wife to respect you.
Unataka mke wako kuheshimu.
Problem.
Tatizo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Listen to me.
Nisikilize.
It's not a money that can bring respect to your life.
Sio fedha ambayo inaweza kuleta heshima kwenye maisha yako.
You may have money and your wife can look at the stupid boy.
Unaweza kuwa na fedha na mke wako akakuona kama kijana mpumbavu.
Even if you're old.
Hata kama ni mzee.
Dead mind is you want a woman to respect you because you have money.
Akili iliyokufa ni
This is the biggest problem.
unataka mwanamke akuheshimu kwa sababu ya fedha zako. Hilo ni tatizo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You may have money in the cars and your wife can look like a foolish boy.
Unaweza kuwa na fedha na magari na mke wako akakuona kama kijana mpumbavu.
Yes.
Ndio.
Praise God.
Mungu asifiwe.
You want a job because you want your husband to respect you.
Unataka kazi ndio maana unataka mume wako akuheshimu.
Praise God. You may have a good job and your husband can look at the pursuit.
Mungu asifiwe. Unaweza kuwa na kazi nzuri na mume wako anaweza kukuona kama kahaba.
You are calling him, you don't pick up your phone.
Unampigia simu lakini hachukui simu kupokea.
Na huyu msumbufu kweli. He's your husband.
Ni mume wako.
Mna pete ya ndoa hapa watu wawili. Lakini kuangalia wachana naye. Praise God.
Mungu asifiwe.
Baadaye bado umempigia simu hapokei simu. Alafu baadaye tena pia vile hakurudishi ile call yako, unampigia tena anafika hatua anasema niliona lakini baadaye nikaa niko busy na kikao, so akitongea baadaye. Are you hearing me?
Unasikia?
What you lack?
Nini ulichokosa?
You want a man to please you.
Unataka mwanadamu akupendeze.
Listen to me, woman.
Nisikilize mwanamke.
Follow the word of God.
Fuata neno la Mungu.
Trust the word of God.
Amini neno la Mungu.
This man, one day will come.
Huyu mwanaume siku moja atakuja.
He will understand you are a beautiful woman.
Atakuelewa kwa mwanamke mzuri.
He will understand you are a different woman.
Atakuona mwanamke tofauti.
Because the word of God is shaping you.
Kwa sababu neno la Mungu linakutengeneza.
He is making you a different woman. He is making you a lovely woman.
Inakufanya mwanamke tofauti. Inakufanya mwanamke wa kupendwa.
He is making you a sweet woman.
Inakufanya mwanamke mtamu.
Don't be sweet because of your body. Be sweet because of the word of God.
Usiwe mtamu kwa sababu mwili wako, uwe mtamu kwa sababu ya neno la Mungu.
That's why every day you are busy staying in salon from morning up to evening.
Ndio maana kila siku unajishughulisha sana kukaa kwenye saluni toka asubuhi mpaka jioni.
And you are going home.
Na unarudi nyumbani.
Your husband is busy.
Mume wako anajishughulisha sana.
But you is busy with another man, woman.
Anajishughulisha sana na mwanamke mwingine huko.
Oh, my husband, where are you?
Mume wangu uko wapi?
Somewhere. Are you coming?
Nilikuwa mahali fulani.
Kwa sababu unajua umeshaenda saloon, umejiandaa, umepaka kucha rangi and everything.
Unakuja?
Unarudi nyumbani unakuja saa ngapi? You prepare every, umetandika kitanda, umekaa, umeandaa chakula, afu mwisho wa siku anala huko huko. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Our beauty is living God's word.
Uzuri wetu unaishi ndani ya neno la Mungu.
Our beauty is living in what God is saying.
Uzuri wetu unaishi
Our beauty is living when we are prayer warrior. When you are pray, if you are prayer warrior, prayer change.
unaishi pale ambapo tunakuwa waombaji. Ukiwa mwombaji, maombi yanabadilisha.
Because the word of God becomes to change you.
Kwa sababu neno la Mungu linakuja kukubadilisha.
Praise God. Even if you are old, you look like a baby girl.
Mungu asifiwe. Hata kama ni mzee, unaonekana kama binti kijana tu.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Be out of mind. Be out of doing, looking to please man.
Uwe nje kwenye ufahamu. Uwe nje katika kuangalia kumpendeza mwanadamu.
Be out. Be more in pleasing God.
Uwe zaidi katika kumpendeza Mungu.
Be more in reading His word.
Uwe zaidi katika kuishi ndani ya neno lake.
Be more in trusting in His word.
Uwe zaidi katika kuliamini neno lake.
Be more in trusting in His word.
Uwe zaidi katika kuliamini neno lake.
Be more in staying in His word.
Uwe zaidi katika kukaa ndani ya neno lake.
Because the word of God can renew you.
Kwa sababu neno la Mungu litakufanya upya tena.
Mwanamke wa tofauti sio anayejipamba. Mwanamke wa tofauti ni yule ambaye anamjua Mungu. I repeat again.
Narudia tena.
Mwanamke wa tofauti sio anayejipamba, ni yule anayemjua Mungu. Hannah, the mother of Samuel,
Hana mama wa Samuel,
when he looked at the situation,
alipoiangalia ile hali,
he saw like this another woman is looking at me as a foolish.
huyu mwanamke mwingine ananiona kama mpumbavu.
What can I do?
Naweza kufanya nini tena?
What can I do?
Nifanye nini tena?
The man whom I trust, I do everything to my husband.
Mwanaume ambaye namwamini, namfanyia kila kitu mume wangu,
I do everything to his second wife.
nafanya kila kitu kwa mke wake wa pili.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I do everything, but no respect.
Nafanya kila kitu, lakini hakuna heshima kwa sababu sina mtoto.
Because I don't have baby. Who can carry my shame?
Nani anaweza kubeba aibu yangu?
Who can make me beauty?
Nani anaweza kunifanya kuwa mzuri?
Who can value me to my husband?
Nani akanithaminisha kwa mume wangu?
Who can value me to the family of my husband?
Nani akanithaminisha kwenye familia ya mume wangu?
Who can value me in this nation?
Nani anaweza kunithaminisha kwenye taifa hili?
Oh my God, let me turn my way to God.
Mungu wangu, hata nigeuza njia zangu kwa Mungu.
I'm turning my way to God. I must trust God because I know in Him we live and move on my own being.
Nageuza njia zangu kwa Mungu. Namwamini Mungu. Kwa sababu ndani yake tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu.
He will carry my shame.
Atabeba aibu yangu.
He is a living God.
Ndiye Mungu anaishi.
He is a God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
I remember it's written, He carried the shame of Sarah.
Nakumbuka imeandikwa, alibeba aibu ya Ana, alibeba aibu ya Ibrahimu.
He carried the shame of Abraham. I'm turning back to Him.
Namgeukia yeye.
I know He will carry my shame.
Najua ataibeba aibu yangu.
I will trust in Him.
Namwamini yeye.
He went to the house of Eli.
Akaenda kwenye nyumba ya Eli.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
He started And being faithful to God.
Akaanza kuomba Na kuwa mwaminifu kwa Mungu.
And being faithful to God.
Na kuwa mwaminifu kwa Mungu.
It was not too late.
Hakuchelewa.
God did wonders.
Mungu akafanya maajabu.
Praise God, hallelujah.
Mungu hallelujah.
God did make her to be a respected woman.
Mungu akamfanya kuwa mwanamke mwenye kuheshimika.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Why?
Kwa nini?
Because he chose trust now the word of God.
Kwa sababu alichagua kuamini sasa neno la Mungu.
He should trust what God is saying.
Aliamini kile Mungu alichosema.
We are dying because of pleasing men.
Tunakufa kwa sababu ya kuwapendeza wanaume.
We are dying because of trusting our husband and wife.
Tunakufa kwa sababu ya kuamini kuwapendeza waume zetu na wake zetu.
You are not rejected if you trust in the word of God.
Haujakataliwa ukiwa unaliamini neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said, David, it's not only your words, is a way, is a light in my life.
Akasema Daudi, Sio tu kwamba neno lako ni nuru katika njia yangu, lakini
But I'm not obeying your command for no reason.
sitii tu neno lako bila sababu yote.
I'm obeying your commandment in everything that you say.
Ninatii neno lako na amri zako katika kile unachosema,
Because I know if I obey what you say,
kwa sababu ninajua nikitii unachokisema ninaenda kufanywa upya.
I'm going to be renewed. Praise God, hallelujah. And to become like the way you want me to become.
Nifanyike kama vile Mungu unavyotaka niwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Don't find to be respected from men.
Usitafute kuheshimiwa na wanadamu.
Respect will follow you if you trust in what God says.
Heshima itakufuata ukiamini kile ambacho Mungu amesema.
Don't find to be loved by men.
Usitafute kupendwa na wanadamu.
Love will follow you if you trust what God is saying.
Upendo utakufuata ukiamini kile ambacho Mungu anasema.
If you walk in what God is saying.
Ukitembea katika kile ambacho Mungu anasema.
You will lose your beauty
Utapoteza uzuri wako
if you leave God's word.
ukiliacha neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
In the book of Psalms 112,
Kwenye kitabu cha Zaburi 112
1 up to 3.
mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Zaburi 112 mstari wa kwanza. Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Are you hearing me?
Unasikia?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Anasema heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na kile Mungu amesema. Continue.
Endelea.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Are you hearing me?
Unasikia?
Oh my God.
Mungu wangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Amesema wazao wake watakuwa hodari duniani. Kwa kumbe neno la Mungu haliji kugeuza maisha yako, bali linakuja kufanya kuleta destiny za watoto wako. Through you, your children, they are going to be known over the world.
Kupitia wewe, watoto wako wanakwenda kufahamika dunia nzima.
The problem, you are focusing, you want your husband to please you.
Tatizo, una mlengo sana, unataka mume wako akupendeze wewe.
The problem.
Hilo ndio tatizo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
It's the biggest problem.
Hilo ndio tatizo kubwa.
You want your wife to please you.
Unataka mke wako akupendeze.
Do you want respect to follow you?
Je, unataka heshima? Unataka heshima ikufuate?
Stay in what God is saying.
Kaa katika kile ambacho Mungu amesema.
Stay in what God is saying.
Kaa katika kile ambacho Mungu amesema.
This is a deep secret.
Hii ndio siri ya ndani.
Because the word of God brings wisdom to you.
Kwa sababu neno la Mungu linaleta hekima kwako.
The word of God overcome the challenge and the pain in you.
Neno la Mungu linashinda changamoto na maumivu ndani yako.
Praise God.
Mungu
Because to carry the word of God is to carry a victory of your life.
Kwa sababu kulibeba neno la Mungu ni kubeba ushindi wa maisha yako.
To carry the word of God is to carry the victory of your children.
Kubeba neno la Mungu ndani yako ni kubeba ushindi wa watoto wako.
So you may see yourself.
Kwa unaweza kujiona mwenyewe.
If you are out of God's word, you are killing the destiny of your children.
Ukiwa nje ya neno la Mungu, unaua hatima za watoto wako.
I'm reminding you.
Ninakukumbusha.
I said, to leave the word of God
Nasema, unapoliacha neno la Mungu
is to destroy the destiny of your children.
ni kuharibu hatima za watoto wako.
But to carry the word of God and to walk in that word is to carry the destiny of your children.
Kulibeba neno la Mungu na kutembea katika hilo neno ni kubeba hatima za watoto wako.
Amesema uzao wako utakuwa nini?
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Wazao wake watakuwa hodari duniani. Kwa kumbe you don't need to struggle.
Hauhitaji kuteseka.
Kuandaa destiny ya watoto kwa unajua sometimes we are focusing kwamba mtoto wangu nikimpeleka sijui East Africa nini International, nikamlipia ada pale milioni 10, he be a best man in the world. My dear, unaweza ukampeleka East Africa International na bado mtoto wako akawa hana future.
Atakuwa mwanaume bora duniani.
Do you know it?
Je, unanifahamu hilo?
Alafu kashangaa baadaye mtoto amaliza chuo anakuja na msuba. You get confused.
Unachanganyikiwa.
Yaani hela zangu, hela zangu, hela zako. Ulikuwa unaamini pesa yako inaweza kuandaa hatima za watoto. Daudi anatuambia kwamba sio pesa inaweza kuandaa hatima ya watoto, bali neno la Mungu na kumcha Mungu ndio kunaandaa hatima ya maisha ya watoto. Praise God.
Mungu asifiwe.
Mpeleke shule mtoto nzuri kwa sababu Mungu kasema mpeleke. Usimpeleke kwa lengo la kuandaa destiny yake. Mungu atakuacha kuandaa destiny yako. The problem, you are the one who kill your children.
Tatizo, wewe ndio unaua watoto wako.
Kwa sababu wewe ulimpeleka mtoto shule ya bei ili kutengeneza destiny yake. This is the biggest problem.
Hilo ni tatizo kubwa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Haukumpeleka mtoto akaelimika, ila ulikuwa unaandaa nini? Destiny yake. Biggest problem.
Tatizo kubwa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Kwa unapompeleka mtoto shule, I don't know what I'm saying. Ondoa kwamba ninaandaa destiny ya mtoto. Ondoa hicho kitu. Mpeleke shule kama ni wajibu wa kusoma. Praise God. Sio unaandaa. Kama unaandaa, Mungu anatoa mkono wake. Anasema hebu angalie pesa yako kutoka kwenye pesa haina uwezo wa kuandaa hatima maisha ya mtu. Praise God. Kwa kumbe today God is telling us.
Mungu asifiwe. Leo Mungu anatuambia
Kumbe sio tu tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, tunapokuwa tunaliishi na kuabudu Mungu kwamba ni kwa maisha yetu. Hapana, kumbe tunaandaa pia destiny za watoto. Praise God. Hallelujah. Tunafanyaje? Tunaandaa nini? Destiny za watoto. Wanasema uzao wake kwa sababu ya lile neno, uzao wa mtu utakuwa tu watu hodari wapi? Duniani. Kwa sababu ya nini? Ila wewe umempeleka sijui chuo sijui wapi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Hata kutamka inakuwa ni ngumu, sijui nini Harvard, sijui nini. Hebu nitajie kingine chuo cha Marekani kinaitwaje? Kuna Harvard. Kingine inaitwaje kingine makubwa wewe Princessia, sema kingine, kingine inaitwaje? Makubwa makubwa inaitwaje mengine? Oxford. Cambridge. Haya majina ukitaja tu jina namna hii hata hela yake pia imekaa vizuri. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Muhimu sana.
Nilifuatilia mmoja kati ya historia ya mwimbaji mmoja ambaye alipelekwa chuo moja kikubwa sana. Nikashangaa alipokuwa anakuwa, alikuwa mtoto ambaye anampenda Mungu, ni mwimba kwaya, kaenda kaenda kaenda. Baadaye babake akafika hatua akampeleka kwenye shule moja ya bei, akampeleka mpaka mwisho wa siku anaimba secular music. Praise God, hallelujah. So why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia haya?
Destruction that you are seeing in your life
Uharibifu unaoona kwenye maisha yako ni matokeo
is a result of losing to trust what God said.
ya kuacha kuamini kile ambacho Mungu anasema.
Is a result of living to trust what God said.
Hayo ndio matokeo ya kuacha kuamini kile ambacho Mungu amesema.
So meaning our life genuinely is living what God said.
Kwa maana yake maisha yetu kwa uhalisia yanaishi kwenye kile ambacho Mungu amesema.
Everything will follow you
Kila kitu kitakufuata kwenye safari yako, kwa sababu maisha ni safari.
in your journey, because life is journey. If you trust what God is saying,
Ukiamini anacho Mungu anakusema, Mungu rafiki yangu, sio wewe tu, sio wewe tu, hata watoto wako.
oh my dear, it's not only you. It's not only you. Even your children. So many your children, they don't need the better education.
Kwa maana yake watoto wako hawahitaji elimu bora,
They need the better daddy who knows God.
wanahitaji baba mzuri anayemfahamu Mungu.
Praise God. Your children, they don't need a better education.
Mungu asifiwe. Watoto wako hawahitaji elimu bora,
They need the better mother who knows God.
wanahitaji mama mzuri anayemfahamu Mungu, anayejua namna ya kwenda mbele za Mungu, anayejua namna ya kupiga magoti mbele za Mungu, Anajua kutembea katika kile ambacho Mungu anasema.
Who knows how to go before God. Who knows how to kneel before God. Who knows how to walk in what God is saying. Your children, this is what they need.
Hicho ndicho watoto wako wanachohitaji.
Even if they go to Kayumba,
Hata kama wataenda Senti Kayumba, lakini wanachohitaji
but what they need in order to be known over the world, strong over the world, they need a better mother who knows how to kneel before God, who knows to walk in what God is saying, who knows how to cry before God, who knows to open his voice to God Almighty, who knows how to pray.
ili wafahamike dunia nzima, wawe imara dunia nzima, wanahitaji mama bora anayejua namna ya kupiga magoti mbele za Mungu, anayejua kutembea katika kile ambacho Mungu anasema, anayejua namna ya kulia mbele za Mungu, anayejua namna ya kufungua sauti yake kwa Mungu, anajua namna ya kuomba.
Because the better mother is the one who knows how to kneel before Jesus Christ.
Kwa sababu mama bora ni yule anayejua namna ya kupiga magoti mbele za Yesu.
You know, it's sound when a woman knows how to talk to God.
Unajua inaongea kwa sauti kubwa sana pale ambapo mwanamke anajua namna ya kuongea na Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because all the children, they are coming from your womb.
Kwa sababu watoto wote wanatoka kwenye tumbo lako la uzazi.
You know how they disturb you. You know how the pain you feel.
Unajua namna walivyokusumbua na jinsi maumivu uliyobeba.
It take a pain them to come out.
Unajua inachukua maumivu ili wao waweze kutoka.
Us as the father, we don't know what the pain you are facing.
Sisi kama baba hatujui maumivu ambayo tunakutana nayo.
You know, sometimes hata kama watu waagiza malimao tunashangaa, na wewe bwana msumbufu kweli wewe. But you don't know how you need malimao.
Lakini hatujui kwa namna gani unahitaji malimao.
Praise God, hallelujah. Are you hearing me? You know, sometimes when you select your foods,
Unasikia? Unajua wakati mwingine unapochagua vyakula,
na wewe mimba yako mimba gani bwana? Wewe unajidekeza wewe. Kumbe ndani mtoto wake mwenyewe anahitaji kula nini? Kula ice cream. Praise God. Kuna wengine mpo hapa mlikuwa yani mama alipobeba wewe alikuwa ni burger tu.
Mungu asifiwe.
Pizza, burger, pizza, burger, pizza. Ndio maana urafiki wako wewe na baba yako hauko vizuri kwa sababu umemtia hasara. Yaani baba anaanza kuchukia mimba kwanza ikiwa tumboni. Mimi hichi kitu kinataka tu burger, pizza, burger, pizza, chips, naweza mimi kweli? Yaani babako na mamako walikuwa na farakana kwa sababu yako huko tumboni. But woman carry all.
Lakini mwanamke alibeba yote.
If you carry a baby, you have responsibility to carry even in their destiny.
Ukimbeba mtoto, una wajibu pia wa kuzibeba hatima zao.
To carry even their destiny.
Kubeba hata hatima zao.
Go back to your knees.
Rudi kwenye magoti yako.
Go back to trust what God says.
Rudi katika kuamini kile ambacho Mungu anasema.
Carry all your children like the way you carry in your womb.
Wabebe watoto wako wote kama ulivyowabeba kwenye tumbo lako.
Carry all your children.
Wabebe watoto wako wote.
Go with them before God.
Nenda nao mbele za Mungu.
Go with them before God.
Nenda nao mbele za Mungu.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
Call upon his name.
Liite jina lake.
Call upon his name.
Liite jina lake.
Rescue your children by trusting what God is saying.
Okoa watoto wako kwa kuamini kile ambacho Mungu anasema.
You carry your children 9 months in the womb.
Uliwabeba watoto wako miezi 9 tumboni mwako.
God has trusted you.
Mungu alikuamini.
If you carry them 9 months, you can carry even 1 month for prayer, to pray for your children.
Kama uliwabeba miezi 9, unaweza kuwabeba hata mwezi mmoja kwenye maombi kuombea watoto wako,
And you can change their destiny.
na ukabadilisha hatima zao.
You can change their destiny.
Unaweza kubadilisha hatima zao.
If you carry your children 9 months, with the pain and everything, meaning you can fast and to rescue the destiny of your children.
Kama uliwabeba watoto wako miezi 9 na maumivu na kila kitu, maana yake unaweza kuchukua muda wako kufunga na kuokoa hatima za watoto wako.
You can choose to fast even 1 month.
Unaweza kuchagua kufunga hata mwezi mmoja.
You can cry before God.
Unaweza kulia mbele za Mungu.
You can ask God anything you want to your children.
Unaweza kuomba chochote kwa Mungu kwa ajili ya watoto wako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
A woman who built the destiny of her children,
Mwanamke anayejenga hatima za watoto wake
he knows how to walk in what God said.
anajua namna ya kutembea katika kile ambacho Mungu amesema.
You are busy.
Unajishughulisha sana.
The time you are using to have conflict with your husband,
Muda unaotumia kuwa na mashindano na mume wako
you can use it for praying for your children.
unaweza kutumia kwa ajili ya kuombea watoto wako.
Ule muda unaotumia kushindana na mume wako kila wakati, hebu ugeuze huo muda. Praise God. Yamkini mmekuwa kwenye mashindano na mume wako hapa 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 mwaka mzima. Ugeuze huo muda mwaka mzima. Ingia kwenye magoti, lia juu ya Mungu ya watoto wako, lia ili hatima zao wasiingie kwenye uharibifu, lia juu yao. You see what's going to happen.
Utaona kinachokwenda kutokea.
Lakini wewe umeacha watoto kule, uko busy tu. Mimi sikuelewi.
Mbona unanifanyia hivi? Mbona unanifanyia hivi? Mbona utulii? Mbona umekwenda hivi? Mbona umefanya hivi na hivi? Mbona simu yangu upokei? Ha! Where are you getting that strength?
Unapata wapi hiyo nguvu?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Your husband amefunga simu yake na password.
Mume wako
Password zimeandikwa barabara za wapi sijui. Unazungusha ti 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 ti, yani zime 8877 nini nini, utafikiri barabara za Hong Kong. Ti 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 ti. Wewe uko busy umekaa kitandani saa nzima Q Q Q Q. Wrong password Q Q Q Q. Wrong password Q Q Q Q. Wrong password Q Q Q Q Q. Wrong password warning down down down. Unaiacha. Imerudi tena Q Q Q Q. If you continue, we block this phone.
Ukiendelea utaifunga hii simu.
Asia sasa. Atanieleza akija. Atanieleza akija. My dear,
Rafiki yangu,
if you could use that time to pray for your children,
kama ungetumia huo muda kwa ajili ya kuombea watoto wako,
your children could have a best life now.
Watoto wako wangekuwa na maisha bora sasa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Remember the main message.
Kumbuka ujumbe mkuu.
Life is journey.
Maisha ni safari.
Trust in what God says.
Amini katika kila ambacho Mungu anasema.
You can open your Bible
Unaweza kufungua Biblia yako
in the book of Isaiah 5 6 up to 11.
kwenye kitabu cha Isaya 55.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
First of all, if we seek him with all our heart, God,
Kwanza kabisa, ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, Mungu atajifunua mwenyewe kwetu.
he will reveal himself to us. Trust this word.
Liamini neno hili.
Don't doubt when you pray.
Usiwe na mashaka unapoomba.
Continue.
Endelea.
Muiteni maadamu yu karibu.
Call is too close to you. So meaning God is too close for those who call upon him.
Mwite yuko karibu sana kwako. Maana yake Mungu yuko karibu sana na watu wanaomuita.
Mtu mbaya na aache njia yake.
I said, Praise God.
Amesema.
Meaning go back in trusting what God said.
Maana yake rudi katika kuamini kile ambacho Mungu anasema.
Continue.
Na mtu asiye haki aache mawazo yake.
You know, sometimes you think evil is just sleeping with a woman.
Unajua wakati mwingine nafikiri maovu ni kulala na mwanamke.
Uovu ni mpana sana. Hata kuto kutembea na kuamini maneno ya Mungu ni uovu. Praise God. Are you hearing me?
Mungu asifiwe. Unasikia?
Trusting the word of man more than God is evil.
Kuamini neno la mwanadamu zaidi ya neno la Mungu ni uovu.
Praise God. That's why we find at the end of the day die in vain.
Mungu asifiwe. Ndio maana tunajikuta mwisho wa siku tunakufa kwenye maumivu ama uchungu.
If you are all what God said,
Kama uko zaidi katika kila ambacho Mungu anasema, maisha yako ni maisha mazuri.
your life is a beautiful life.
Na amrudie Bwana naye atamrehemu. Na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu.
Wait.
Sikiliza, subiri.
The way you think to succeed is not the way I think.
Anasema vile unavyofikiri kufanikiwa sio vile ambavyo mimi Mungu nafikiria.
Praise God. So meaning God has a best thinking for your life more than you are thinking.
Mungu asifiwe. Kwa maana Maana Mungu ana fikira nzuri kwa habari ya maisha yako zaidi unavyofikiria wewe.
The way you think is not the way God thinks.
Vile unavyofikiri sio vile ambavyo Mungu anafikiri.
We are dying in the thing that we think.
Tunakufa katika vile vitu tunavyofikiria.
We think to become this. We think to become known.
Tunafikiri itakuwa hivi.
We think to have money.
Tunafikiri itakuwa hivi.
We think to be this.
Tunafikiri kuwa na fedha. Tunafikiri kuwa hivi.
We are dying in the thing that we think.
Tunakufa katika vitu tunavyofikiria.
God is said, you human being, the way you think is not the way I'm thinking.
Mungu amesema, ninyi wanadamu, vile ninavyofikiri sio mnavyofikiri.
So what you need is to know what God think about you.
Kwa unachohitaji kuona ni kufahamu kile ambacho Mungu anafikiria kwa habari yako.
Is to know what God think about you.
Ni kujua vile ambavyo Mungu anakufikiria.
What God think about you.
Mungu anakufikiriaje?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
What God think about you.
Mungu anakufikiriaje?
My dear,
Rafiki yangu,
your boss cannot tell your destiny how it is.
mkuu wako hawezi kukuambia hatima yako jinsi ilivyo.
But the one whom hearing God,
Lakini yule anayemsikia Mungu
is the one knows the way God think about you.
ndiye anayejua namna gani Mungu anaofikiria kwa habari yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unasikia?
At the end of the day,
Mwisho wa siku
anyone can dump you,
kila mtu ama mtu yote anaweza kukutupa,
but God cannot dump you
lakini Mungu hawezi kukutupa
because you come from him.
kwa sababu umetoka kwake.
And everything will leave you.
Na kila kitu kinaweza kukuacha.
Even money will leave you.
Hata fedha inaweza kukuacha.
Even your boss whom you respect will leave you.
Hata kiongozi wako mkuu anaweza, unayemheshimu anaweza kukuacha.
Even the company that you have will leave you.
Hata ile kampuni ulionayo inaweza kukuacha.
But God, He can renew you.
Lakini Mungu anaweza kukurejesha.
That's why among the things that you need to be careful
Ndio maana katika vitu ambavyo unahitaji kuwa makini ni kuwa makini.
is to be careful. Don't be out in way God way.
Usitoke katika njia ya Mungu.
Don't be out in what God said.
Usiwe nje na kile ambacho Mungu anasema.
Don't try to be out in the responsibility of that God gives you.
Usiwe nje ya wajibu ambao Mungu amekupa,
Because this will remain.
kwa sababu hii itabakia.
Don't be out in the responsibility that God gives you.
Usitoke nje ya wajibu ambao Mungu amekupa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
This is very important.
Hii ni muhimu sana.
Praise God. Will make you to have joy and to maintain.
Mungu asifiwe. Itakufanya uwe na furaha na kutunza.
Because if you are trying to be out of the responsibility that God gives you,
Kwa sababu ukijaribu kutoka nje ya wajibu ambao Mungu amekupa, unajua mwenyewe.
you are killing yourself. You may not see now.
Unaweza usione sasa.
Your work is to maintain what? Your position.
Kazi yako ni kutunza nafasi yako.
Because all of us, we are here to please what? To please God.
Kwa sababu wote tuko hapa kwa ajili ya kumpendeza Mungu.
So meaning, the way God thinks is not the way we are thinking.
Kwa maana yake vile Mungu anavyofikiri sivyo tunavyofikiri.
So we are thinking to walk in death.
Kwa hiyo tunafikiria kutembea katika mauti.
But God is thinking to take us in highest place.
Lakini Mungu anatufikiria kutupeleka kwenye hali ya juu sana.
Continue to read there.
Endelea kusoma.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala haitarudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu ale chakula. Ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, haitanirudia bure, bali itatimiza mapenzi yangu.
Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
So you can see God is giving us assurance that if you have his word, if we speak through his servant, through his spirit, my dear, that word will come to pass.
Kwa unaweza kuona Mungu anatupa uhakika kwamba ukiwa na neno lake, akisema kupitia mtumishi wake, kupitia roho yake, rafiki yangu, hilo neno litakuja kutimia.
That word will come to pass.
Hilo neno litakuja kutimia.
We must put trust in that word.
Lazima uchukue kuamini hilo neno,
That's why there's no assurance in what man says.
kwa sababu hakuna uhakika kwenye kile ambacho mwanadamu anasema.
There is assurance in what God says.
Kuna uhakika kwenye kile ambacho Mungu anasema.
Don't try to stand against what God says.
Usijaribu kusimama kinyume na kile ambacho Mungu amesema.
If God is saying this way is the way of your life,
Mungu akisema hii njia ndio njia ya maisha yako,
if you say Fiokoto this way, he say good. Praise God.
Mungu asifiwe.
He said they died in the way of their desire of their heart.
Akasema wakafa kwenye njia ya matamanio ya mioyo yao.
They died in the way of their desire of their heart.
Walikufa katika njia ya matamanio ya mioyo yao.
But he promised us, Heavenly Father, the one who created us,
Lakini ametuahidi Baba yetu wa mbinguni aliyetuumba,
the one who make you to breathe.
aliyetufanya, anayekufanya upumue,
It is him.
ni yeye.
This breathing your thing is coming from him.
Hii pumzi unayoiona inatoka ndani yake.
Praise God. This only God you need to trust.
Huyo ndio Mungu peke yake unahitaji kumwamini.
What he's saying.
Amesema nini?
If he make you to breathe, meaning he has ability to give you a better life.
Kama amekufanya upumue, maana ana uwezo wa kukupa maisha bora.
The problem, you are more in things.
Tatizo, uko zaidi kwenye vitu,
You are more in lashing.
uko zaidi katika kukimbilia.
The way of the desire of your heart will kill you.
Njia ya matamanio ya moyo wako itakuua.
Busy, your friend is telling you, yani kwa kweli, nani, kuna deal fulani, ile deal ile, yani mimi nitakusupport ile deal ile, ile bonge la deal. Wewe ongezea 100,000 tu. Mimi ndo ile nyingine nitakuongezea, ile deal iko vizuri sana. Unatoa hata hela yako 100,000 budget, deal yenyewe inakuwa hewa. Same friend.
Put your money.
Umeweka fedha zako.
Praise God. Hallelujah. My dear, you must be careful.
Rafiki yangu, lazima uwe makini.
I want this week to turn your mind and everything
Nataka katika ile wiki ugeuze akili yako na kila kitu
and to follow what God says.
na kufuata kile ambacho Mungu anasema.
There is no truth in the word of man.
Hakuna kweli katika neno la mwanadamu.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asaidie.
This is a package of the word that God gives me to give you.
Hili ni furushi ya lile neno ambalo Mungu amenipa kukupatia, kwamba maisha ni safari.
That life is journey. Trust in his word.
Liamini neno lake.
You may not understand.
Unaweza usielewe.
Final and the main message.
Mwisho na ujumbe mkuu, Yeremia
Jeremiah 9:1 up to 8. This, yes.
9 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ndio.
Laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemchemi ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili yao waliouawa wa binti ya watu wangu.
Yes.
Laiti ningekuwa na mahali pa kukaa jangwani, kibanda cha wasafiri, nipate kuwaacha watu wangu na kuondoka kwao. Maana wao ni wazinzi wote pia, mkutano wa watu wenye hiana, hupinda ulimi wao kana kwamba ni upinde, ili kusema uongo.
Continue. Upita nini? Ulimi wako kusema nini?
Ulimi kusema uongo.
Kusema uongo, eh?
Kusema uongo. Nao wamepata nguvu katika nchi.
Wamepata nini?
Wamepata nguvu katika nchi.
Kwa kusema nini?
Uongo.
So there are some people in the world they are succeeding because of lying.
Kwa kuna watu duniani wanafanikiwa kwa sababu ya uongo.
Because of what? But that is not a success.
Lakini hayo sio mafanikio.
It's a death in their journey.
Ni mauti katika safari yao.
Continue.
Endelea.
Lakini si katika uaminifu.
Si katika nini, eh?
Katika uaminifu. Maana huendelea toka ubaya hata ubaya, wala hawanijui mimi, asema Bwana. Jihadharini kila mtu na jirani yake.
What I said?
Amesema nini?
Jihadharini kila mtu na nini? Na jirani yake. The first neighbor is your husband.
Jirani yako wa kwanza ni mume wako.
The first neighbor is your heart.
Jirani yako wa kwanza ni moyo wako.
Are you hearing me?
Unanisikia?
So he said, be careful.
Kwa anasema uwe makini.
Are you hearing me?
Unanisikia?
The first neighbor is your body.
Jirani yako wa kwanza ni mwili wako.
The first neighbor is your mind.
Jirani yako wa kwanza ni ufahamu wako.
The first neighbor is your friend.
Jirani yako wa kwanza ni mwili wako.
The first neighbor is your husband.
Jirani yako wa kwanza mume wako.
He said, be careful in what he said.
Amesema uwe makini katika kile anachosema.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me? Amesema jihadharini nini?
Jihadharini kila mtu na jirani yake, wala usimtumaini ndugu awaye yote.
Amesemaje? Jihadharini kila mtu wala
Na jirani yake, wala usimtumaini ndugu awaye yote.
Wala usimtumaini nini?
Ndugu awaye yote.
Anayesema ni nani?
Bwana.
Asa asije akasema Nabii Sanga, ina maana kwamba wake zetu wasituheshimu, ina maana mke wangu mimi asiniamini. Hayo maneno yako, mimi nasema what God say. Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
I'm not saying your wife should not trust you.
Sisemi kwamba mume wako asikuamini, mke wako asikuamini.
She must not trust your word. She must make sure Holy Spirit confirm that word.
Lazima ahakikishe kwamba Roho Mtakatifu analithibitisha hilo neno.
Are we together?
Tuko pamoja?
Ukisema asikia, akishasikia aje aamini ukishalifanya. Are you hearing me? If you say my wife will buy a car for you next year, don't trust that word.
Usiamini hilo neno.
Wait until you see car.
Subiri mpaka ulione gari.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
My wife, I will buy a car next year.
Mke wangu nitakununulia gari mwaka ujao.
Msikize tu. Thank you. Mwambie haya. Sawa. Mungu akusaidie. Mungu afanyeje? Usiliweke lile neno moyoni. Kwa sababu ukiliamini mwaka utafika hatafanya, ni mwanadamu yeye. Lisipotimia lile neno lifanyeje? Linaleta uchungu nini? Ndani, linaharibu vitu vingine akivisema. Are you hearing me? Hata kama mke wangu naenda narudi sasa hivi, naambia ushazoea bwana kusema uongo. Praise God. That's why God is guiding us.
Ndio maana Mungu anatupa mwongozo.
Jifanyeje? Jihadharini mtu.
Mtu na ndugu yake.
Mtu na nini?
Na ndugu yake.
Easy.
Rahisi tu.
Jihadharini ni jihadhari naye. If you can't deliver me, I will deliver you.
Usiponifungua mimi nitakufungua wewe.
Maana kama wewe hautamharibu yeye, basi yeye atakuharibu wewe. Ndio maana Mungu asema be what? Careful. Continue.
Maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko na huko na kusingizia. Nao watadanganya kila mtu jirani yake, wala hawatasema kweli. Wamezoeza ulimi wao kusema uongo.
Unasikia vizuri? Wamefanyaje?
Wamezoeza.
Ulimi wafanyaje? Hao ndio wanadamu ambao wanatumainia maneno yao nini? Wao wenyewe. If God say be careful,
Kama Mungu amesema uwe makini,
wewe ni nani ujiaminishe? Mungu amesema kuwa makini na jirani yako, kuwa makini. Wewe ni nani kuamini? What God say must be our main.
Kila Mungu anachosema lazima ndio kiwe cha msingi.
Praise God. What God say must be what? Our main.
Kila Mungu anachosema lazima ndio kiwe cha msingi.
Continue.
Makao yako ya katikati ya hadaa. Kwa hadaa wanakataa kunijua mimi, asema Bwana. Basi kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitawayeyusha na kuwajaribu. Maana nisipotenda hivi, nitende nini kwa ajili ya binti wa watu wangu? Ulimi wao ni mshale ufishao. Husema maneno ya hadaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake humuotea.
Umesikia vizuri? Anasema huku, anasema kama maneno ya amani, lakini ndani yake. Praise God, hallelujah. Au tu ndani yake. Umesikia vizuri? In their heart.
Ndani ya mioyo yao.
Yaani nje wanaongea kama uzuri, lakini ndani wameweka nini? Mitego, trap. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
This must sema nje anaongea so sweet, lakini ndani there's the trap. It's a trap for you.
Ni mtego kwako.
Don't trust what man say.
Usiamini kile ambacho mwanadamu anasema.
Walk in what God say.
Tembea katika kile ambacho Mungu anasema.
You will see joy.
Utaona furaha.
Life is journey.
Maisha ni safari.
Life is journey.
Maisha ni safari.
And life is too spiritual.
Na maisha yako rohoni sana.
So we need the true spiritual word
Kwa tunahitaji neno la rohoni
in order to see our life.
ili tuweze kuyaona maisha yetu.
The life you are seeing is because of trusting what God says.
Maisha unayoyaona ni kwa sababu ya kuamini kile ambacho Mungu anasema.
Life is journey.
Maisha ni safari.
Trust in the word of God.
Liamini neno la Mungu.
Trust in the word of God.
Liamini neno la Mungu.
And this is a prayer. Tell God to turn your heart from trusting what men say
Mwambie Mungu augeuze moyo wako kutoka kuamini kile ambacho watu wanasema
and start trusting what God say.
na uanze kuamini kile ambacho Mungu anasema.
Mwambie Mungu augeuze moyo wako kutoka kwenye kuamini watu wanasema nini, uanze kuamini kile Mungu anasema. Si Mungu augeuze moyo wako kutoka kwenye kuamini ahadi za wanadamu, uanze kuamini ahadi za Mungu. Because you'll be more safe.
Kwa sababu utakuwa salama zaidi.
You'll be more safe.
Utakuwa salama zaidi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.